Yes, ibara kama kawa, karibu sana kwenye hii sehemu ya pili, mzigo mtamu kweli kweli wa Binti Mariana, unaweza ukaiita siri. E bana, hii siri ni siri gani iliyojificha ndani ya hii simulizi? Basi karibu sana tupate kujua nini hasa kilichoweza kuendelea, hususan pale tulipoishia katika sehemu ya kwanza ambapo huyu mwanadada Mariana alikuwa anafanya uchunguzi kwenye jumba la mtaalam wa kuitwa Cendric. Sasa katika uchunguzi wake, mwisho wa siku alikuja kukutana na kitu ambacho kilimshtua sana wakati anaendelea kufanya chunguzi zake. Sasa hapo ndipo tulipokuwa tunajiuliza nini hiko ambacho alikiona, nini alichokishuhudia au nini kilichomtokea. Basi karibu sana katika hii sehemu ya pili kupata kujua yale yaliyoweza kuendelea na mwisho hii simulizi itakuwaje. Bwana, ni simulizi tamu kweli kweli kutoka kwake Saidi JR. Mimi unayenisikia sasa hivi naitwa Ankojay na hii ni Ankojay Simulizi. Bwana, karibu mtu wangu. Alipofika chumbani kwake, alichukua ile simu aliyopewa na mama yake na kisha akaskani lile faili kwenye simu, na baada ya hapo alitaka kumtumia mama yake. Akiwa anawasha data ili amtumie, ghafla bila kutarajia, Cendric aliingia mule chumbani kwake. Mariana alishtuka. Kwa namna alivyokuwa amemwacha hospitalini Cendric, hakutegemea kama anaweza kurudi nyumbani kwake muda ule tena, akionekana kuwa na nguvu kana kwamba sio yeye aliyekuwa kalazwa hospitalini kwa mapumziko. Mariana akajiuliza kwamba huyu ni binadamu au ni jini? Kawezaje kutoka hospitalini wakati alikuwa na hali mbaya? Aliwaza sana Mariana huku akiwa anamtazama Cendric kwa hofu mno. Na hapo ndipo taratibu Cendric alipiga hatua mpaka pale kwenye sofa dogo ambalo Mariana alikuwa ameketi. Alimtazama kwa muda kana kwamba anajaribu kusoma kitu kwenye akili yake na kisha akasema, "Vipi? Mbona kama vile una wasiwasi? Kuna kitu umechukua chumbani kwangu, si ndio?" Hapo Mariana hakutaka kumuonesha Cendric kama ni kweli kuna kitu amechukua chumbani kwake. Kwa ujasiri mkubwa alimtazama na kisha akamwambia, "Sijaona cha maana mimi kuchukua chumbani kwako." Una uhakika na unachokisema? Ndio maanake. Okay, sawa, jiandae. Watu wa mapambo wanakuja, kuna sehemu tunaenda. Tunaenda wapi? Sihitaji maswali. Cendric baada ya kusema vile, alianza kutoka mule chumbani. Akiwa anakaribia mlangoni, alitupa macho yake kwenye meza ndogo iliyokuwa mule chumbani na ndipo alipoiona simu yake. Aligeuka nyuma akamtazama Mariana na kisha akasema, "Kama ulikuwa unatafuta chaji ya hiyo simu, ipo kwenye lile gari langu la ofisi. Waambie wafanyakazi wakakuletea. Na pia simu yako ipo huko huko, kama utaitaka pia unaweza kuagizia pia." Hapo Mariana alibaki tu akiwa anamtazama Cendric mpaka alipotoka mule chumbani kwake. Aliweza kuagiza simu yake pamoja na chaji ya ile simu ya Cendric. Alipowasha tu simu yake alikutana na missed call 15 kutoka kwa mume wake mtarajiwa pamoja na rafiki yake Lucy ambaye alionekana kumpigia sana wakati bado yuko Tanzania. Ilibidi ampigie simu kwanza rafiki yake, ambapo aliweza kumweleza kila kitu kinachoendelea kwake. Haikuwa shida kwake kumwelezea rafiki yake, kwani wao walikuwa ni watu wa karibu sana kiasi cha kushirikiana kwenye kila jambo. Baada ya kumweleza rafiki yake, kabla hajampa ushauri wa kufanya, house girl mmoja alikuja pale na kisha kumwambia kwamba tayari watu wa mavazi na mapambo wanamsubiri kwenye chumba cha mapambo. Kwa kuwa Mariana hakutaka yule house girl kile ambacho anaongea na Lucy akisikie, aliamua kukata ile simu na kisha kaenda kwenye chumba maalum kwa ajili ya mavazi. Alipoingia kwenye chumba hicho kikubwa, alikuta pale kundi la watu 14, wote wakiwa ni wanawake. Kila mmoja miongoni mwao alionekana kuwa na kazi yake binafsi. Wapo waliokuwa na vifaa vya vipodozi, wapo waliokuwa wamebeba viatu vya kifahari vya aina tofauti tofauti, wapo waliokuwa wamebeba enga kubwa zilizokuwa zimeshikilia magauni tofauti tofauti ya kisasa. Yaani kiufupi ni kama duka la urembo na vipodozi lilikuwa limehamia pale ndani. "Karibu madam," walisalimia wale watu huku wakionyesha heshima kubwa sana kwa Mariana. Kwa kuelewa kuwa wale watu walikuwa wametumwa tu kufanya kazi yao, Mariana aliamua kuwapa ushirikiano ili wafanye kile kilichokuwa kimewaleta pale ndani.
Aliketi kimya kwenye kiti cha zambarau chenye miguu ya dhahabu ndani ya chumba hicho kikubwa cha mapambo kilichojaa harufu ya manukato ya kifahari. Kuta zilipambwa kwa vioo virefu vilivyokuwa vimereflect mwanga wa taa. Kila tone la kioo lilikuwa liking'aa kama vile almasi. Ndani ya hilo jumba la kifalme la Cendric, kila kitu kilionekana ni cha kifahari kupindukia. Lakini macho ya watu wote waliokuwepo pale yalikuwa yakimtazama Mariana tu. Wataalamu wa mapambo walimzunguka kwa ustadi wa hali ya juu. Mtaalamu wa vipodozi alipaka pale midomo yake rangi nyekundu yenye kung'aa, akisisitiza umaridadi wa tabasamu lake la kupendeza. Kope zake zilichanua mithili ya mabao ya tausi. Macho yake yalipendeza kweli kweli. Muonekano wake ulikuwa ni wa kuvutia ajabu. Gauni jekundu lililokuwa amelivaa lilikuwa limembana vyema kwenye mikono yake, lenye maumbo yalikuwa yamemkaa mwilini kama vile kioo kilichotengenezwa kwa ajili yake tu. Gauni hilo lilikuwa ni la kuvutia kupita maelezo. Vazi la hariri safi linaloangazia mwanga wa kila hatua. Kifua cha gauni kilipambwa kwa mawe madogo madogo ya rubi na mgongo wake ulikuwa umeachwa wazi kwa ustadi kweli kweli, ukionyesha ngozi yake laini kama siagi. Muonekano wake ulikuwa ni wa kuvutia ajabu. Asikwambie mtu. Alikuwa si Mariana yule wa kawaida tena, bali alikuwa ni malkia wa jumba la Cendric. Alipotoka ndani chumba hicho cha mapambo, gauni lake likasafisha pale sakafu kwa upole kabisa. Alipita kwenye korido ndefu zilizosheheni sanaa na historia ya kifamilia kifalme. Mlango wa sebule ulifunguliwa kimya kimya, na hapo alimtazama Cendric alikuwa ameketi sebuleni. Akiwa katika mwendo wa kigentleman, alisogea pale alipokuwa amesimama Mariana na kisha akasema, "Umependeza sana Mariana. Hakika wewe ni mwanamke mrembo sana." Ingawa Cendric aliongea kwa upole na upendo, lakini bado kauli yake haikuwa na mapokeo mazuri kwa Mariana. Kwanza Mariana aliachia sonyo kali na kisha akasema, "Sikiliza wewe mpuzi. Usinifikirie kwamba nimevaa hivi ili kusifiwa. Sipo hapa kwa ajili ya kusifiwa. Nipo hapa kwa sababu ya kulinda maisha ya babangu na si vinginevyo." Sasa ukali wa nini Mariana? Unajua kwamba leo tunaenda sehemu nzuri sana, sehemu ambayo haihitaji makasiriko. Bwana wewe usinipoteze mimi muda wangu. Kama huna cha kuniambia tuondoke. Cendric hakutia neno tena. Badala yake alianza kupiga hatua kuelekea nje kwenye parking ya magari. Mariana naye alimfuata kwa nyuma. Waliingia kwenye gari moja la kifahari na kisha safari ilianza, huku nyuma yao wakifuatwa na escort ya walinzi wa Cendric. Wakiwa njiani, Cendric aliamua kuanzisha mazungumzo. "Nimeambiwa kuwa uliingia chumbani kwangu. Natumai kwamba kuna picha ya mwanamke uliiona ukutani, si ndio?" Hapo Mariana hakusema chochote. Aliendelea tu kusalia kuwa kimya. Na ndipo Cendric akasema, "Yule uliomwona kwenye picha alikuwa ni mke wangu. Nilimpenda sana, lakini sivyo kwa bahati haikuwa riziki mimi kuweza kudumu naye maishani. Alifariki kwa ugonjwa wa saratani ya damu. Tokea kafariki sikuwahi tena kutumia gari hili kwa sababu ndio gari ambalo mara nyingi nilikuwa napenda kulitumia nikiwa na yeye." Okay. So hizo drama za wewe na mke wako mimi zinanihusu nini? Kwa sababu ni sehemu ya maisha yangu kwa sasa. Sehemu ya maisha yako? Hivyo una kichawi, si ndio? Yaani unaharibu maisha babangu alafu unasema mimi ni sehemu ya maisha yako. Seriously? Babako kapata alichokistahili. Alimuua babangu, walau yeye kapata adhabu ndogo tofauti na kifo. Adhabu ndogo? Hivyo unajua anachokipitia hospitalini kwa sasa? Ndio najua. Najua kama kuna uwezekano akawa ni mlemavu wa mguu. Omba sana Mungu babangu apone, la sivyo utajuta kunifahamu kwenye ulimwengu. Yaani unaongea kana kwamba utaweza kunifanya kitu chochote. Hi? Unadhani siwezi? Sioni unachoweza kunifanya mimi. Labda mimi ndo nikufanya wewe. Hapo Mariana hakujibu kitu chochote.
Moyo wake ulizidi kujawa na ghadhabu dhidi ya kijana Cedric. Naam, mwendo wa dakika 20 mbele waliweza kufika nje ya jengo kubwa la hoteli nyota 5. Nje ya jengo hilo kulionekana kuwa na magari mengi ya kifahari. Matajiri mbalimbali, wake kwa waume, walionekana wakiingia ndani ya jengo hilo la hoteli. Kwa namna mambo yalivyokuwa, haraka haraka Mariana aliweza kuelewa ya kwamba mule ndani kulikuwa kuna sherehe, ingawa hakujua ni sherehe ya nini. Kabla kushuka kwenye gari, Cedric alimkata jicho Mariana na kisha kwa upole akasema, humu ndani kuna sherehe ya harusi. Kuna rafiki yangu kaoa leo mchana. Nilishindwa kuhudhuria harusini kwa sababu yako. Maumivu ulionipa kichwani ni makali sana na mpaka sasa bado naumwa. Ila nimemwambia tu daktari wangu anichome sindano za kuondoa maumivu na kuongeza nguvu mwilini, na ndio maana unaona niko hapa. Sasa basi naomba usiniangushe humo ndani. Mimi na tutaingia kama mtu na mwanamke wake. What? Unasemaje? Mariana alihisi kama hajasikia vizuri. Yaani mtu anayemchukia leo hii anataka waingie kama wapenzi. Alimkata jicho kali Cedric na kisha akamwambia, nisikilize wewe. Siwezi kufanya huo ujinga, labda kama niwe nimekufa. Kwa nini huwezi? Nisikilize vizuri wewe mjalana usiyekuwa na utu hata chembe. Nimesema hivi, siwezi kufanya huo shetani wako. Tafuta malaya mwenzio ndio ufanye nao huo ujinga. Mpuzi mkubwa wewe. Kauli hiyo ni kama vile ilitumbua upya jipu la hasira ambalo tayari lilionekana kunyauka lenyewe moyoni kwa kijana Cedric. Kufumba na kufumbua tu tayari Cedric alikuwa kachefukwa kwa hasira. Mishipa ya shingo ilimsimama, usoni alikunja ndita kiasi cha kumfanya hata Mariana pia aanze kuogopa. Hivi wewe unajiona mzuri sana, si ndio? Unafikiri na kung'ang'ania sana, sio? Sasa nisikilize vizuri. Nimekuwa mstaarabu kwako kwa sababu sitamani unichukulie kama mwanaume katili asiyekuwa na maadili hata kidogo. Hii tabia yako kunifokea fokea hovyo inanikwaza sana. Hakuna mwanamke aliyewahi kunifokea mimi tofauti na mamangu mzazi. Nimeamua kukuchagua wewe kwa sababu naona una kitu cha utofauti na wanawake wengine niliowahi kuwajua. Sasa basi usifanye nikafanya jambo la ajabu kwako, kwa maana ya kwamba utajuta kunijua. Uamuzi wangu ndo huu. Humu ndani tutaingia kama wapenzi. Sasa ole wako ufanye kinyume na ninayozungumza hapa. Aliongea Cedric na kisha taratibu alianza kutoka nje ya gari. Na baada tu ya kutoka, waandishi wa habari walimlaki kwa picha na maswali ya hapa na pale. Wakati huo Mariana alikuwa haelewi afanye nini, maskini ya Mungu. Kujifanya mwanamke wa Cedric ni jambo ambalo alikuwa hataki hata kulisikia. Moyoni mwake alijihisi kularuka vipande vipande, na kila alipotazama nje alimwona Cedric akiwa na uso wenye tabasamu mbele ya waandishi wa habari, kitu ambacho kwake kilizidi kumkera, kwani kwa upande wake alimchukulia Cedric kama shetani alijivika ngozi ya binadamu. Kwa kuhofia baba yake kuuawa, ilibidi Mariana akubali tu kutoka nje lile gari, kitu ambacho kilizua attention kubwa mno kwa waandishi wa habari, kwani hawakuwahi kumwona Cedric akiwa na mwanamke mwingine mrembo hadharani tangia mkeo alipofariki dunia miaka 4 iliyopita nyuma. Bosi Cedric, huyu ni mpenzi wako mpya? Tafadhali Mr. Cedric, zungumza chochote kwenye hili. Lini umeanza kuwa kwenye mahusiano naye? Je, na yeye ni Mtanzania kama wewe au ni Msauzi? Maswali hayo kutoka kwa waandishi wa habari yalikuwa ni mengi, lakini Cedric hakuwa tayari kuweza kuzungumza chochote. Ndio kwanza alimshika mkono Mariana na kisha kwa msaada wa walinzi wake walianza kuelekea ndani ya lile jengo la hoteli. Kwa kuwa Cedric alikuwa ni miongoni mwa watu mashuhuri pale South Africa, tukio la yeye kuonekana na mwanamke lilifanya iwe ni moja ya habari zilizosambaa mitandaoni ndani ya muda mfupi tu. Sasa bwana, upande wa Simon huku aliona lile tukio kwenye mitandao. Simon alijiuliza, what? Hapana. Hapana, huyu sio mwanamke wangu mtarajiwa. Mariana hawezi kufanya upuuzi. Hii ni bado wiki moja tufunge ndoa, alafu anafanya kitu kama hiki.
Aliongea kijana Simon Pega, na hii ni mara baada ya kuwa ameona mtandaoni Mariana ambaye ni mpenzi wake akiwa na mwanaume mwingine ambaye ni Cedric huko South Africa, wakiwa ndani ya hoteli ya Diluna Hotel ambayo alikuwa kafikia pale Pretoria. Aliona hakuna sababu ya kuendelea kusalia pale ndani hali ya kuwa mke wake mtarajiwa yupo, tena yupo kwenye hafla kubwa tena na mwanaume mwingine. Haraka sana kijana Simon Pega alivaa suti yake nyeusi, akatia bastola yake kibindoni na kisha huyo alitoka ndani ya hilo hoteli. Kijana Simon Pega aliingia kwenye gari ambalo mara zote hulitumia akiwa pale Afrika Kusini, na kisha moja kwa moja alishika barabara inayoelekea kule walipo kina Cedric. Wakati huo ndani ya ule ukumbi wa hoteli, ebana, tayari shughuli ilikuwa imeanza mara baada ya wageni wote waalikwa kuwa wamewasili. Kila mtu ndani ya ukumbi huo walikuwa wakiwatazama Mariana pamoja na Cedric kuliko hata wenye sherehe wenyewe. Hakika kimuonekano Cedric na Mariana walionekana kuendana sana. Muda wote Mariana alijitahidi sana kuigiza ya kwamba yupo na Cedric kimahusiano, ingawa ndani ya moyo wake alikuwa na hasira zilizopindukia. Mpenzi, hawa unaowaona hapa ndio wafanyabiashara wenzangu, aliongea Cedric, na hii ilikuwa ni mara baada ya sherehe ya harusi kupata mapumziko ya muda mfupi kabla ya kuendelea tena. Kila kauli, kila neno lililokuwa linatoka kinywani mwa Cedric kwa Mariana kwake ilikuwa ni kama vile sumu kali inayoua ndani ya muda mfupi tu. Na hata hivyo hakuwa na namna zaidi ya kubaki tu akitabasamu. Cedric aliendelea kujiachia tu. Aliendelea kujiachia tu na Mariana, yani kana kwamba ni mpenzi wake kweli. Kuna muda alikuwa anamkumbatia, kuna muda alikuwa anamshika kiuno, yani ili mradi tu watu waone kwamba Mariana ni mwanamke wake. Hali hii ilimkera sana Mariana. Mariana ilifikia hatua sasa aliamua kuomba kwenda msalani ili walau watu wakae mbali kidogo na Cedric kwa muda. Alipofika huko msalani, kwanza alijimwagia maji usoni na kisha alianza kujitazama kwenye kioo kikubwa kilichokuwa mule msalani. Mariana moyoni mwake alianza kuwaza, nitaishi hivi mpaka lini? Hapana. Lazima nifanye kitu. Lazima nijitoe kwenye hili jinamizi. Mariana alitulia kwa muda na kisha alijitazama tena kwenye kioo, huku safari hii akiwa amekunja uso kwa hasira kweli kweli. Cedric, ama zako ama zangu, lazima nikuue. Nitakuua Cedric, na hakuna mtu yote atakayejua kifo chako kimetokana na mimi. Baada ya kujiapiza hivyo, alinawa tena uso na kisha akatoka mule msalani. Akiwa kwenye korido inayotoka msalani, ghafla alishikwa mkono kwa nguvu na mtu ambaye alitokea nyuma yake. Alipogeuka macho yake yalitua kwa mwanaume ambaye ni mumewe mtarajiwa, yani Simon Pega, aliyekuwa kafika pale huku akiwa amefura kwa hasira kweli kweli. Na ndipo Simon Pega akasema, we mwanamke, ina maana hii ndio sababu iliyokufanya uniambie nisije huku South Africa, si ndio? Na kuuliza Mariana, naomba uniambie. Simon, haiko hivyo. Haipo hivyo mpenzi wangu. Unasemaje wewe? Hivi Mariana, unajua umenitia aibu kiasi gani? Yaani mwanamke ambaye nakwenda kufunga naye ndoa wiki moja mbele, leo hii anaonekana South Africa akiwa na mwanaume mwingine. Serious Mariana. Kwa nini umeamua kunifanyia hivi? Ina maana huu ndio ulikuwa mpango wa familia yenu, si ndio manake? Na ndio maana familia nzima mmekuja huku Afrika Kusini. Simon, na hapa haiko hivyo unavyodhani. Simon, mimi na familia yangu tupo kwenye matatizo makubwa, yaani hata sielewi inatoka vipi. Tafadhali usinifikirie hivyo. Sijafanya hivyo kwa kupenda, nimelazimika tu Simon. Eti hujafanya hivyo kwa kupenda. Unajua mwanamke ni mjinga sana. Kwa hiyo kwa akili yako unadhani kwamba mimi nitaamini huo upuuzi wako unaozungumza hapa, si ndio manake? Hata mimi hukunipenda pia. Nimetumia nguvu kubwa sana kukushawishi uwe wa kwangu. Najua ulikuwa hutaki kuelewa na mimi, lakini familia zetu zimefanya kila linalowezekana ili kukamilisha huu mpango. Ndoa baina yetu ina faida kubwa sana kwenye biashara zetu, na we mwenyewe mwishowe ulikubali kuelewa na mimi. Sasa kwa nini leo hii mimi nimeshakupenda najiandaa kukuoa, unaamua kunivua nguo hadharani namna hii? Kwa nini Mariana? Simon, hatuwezi kuelewana hapa. Naomba uende na kisha mimi nitakufuata tuongee. Hivi unajisikia hata kidogo kwa hiko unachokizungumza?
Simon, nielewe basi. Kama kweli unataka kunioa mimi, basi naomba ufanye kama ninavyokuambia. Okay, sawa. Naondoka, lakini siondoki peke yangu. Hapa tunaondoka wote. Vinginevyo naweza kuua yeyote atakayejaribu kunizuia mimi kuondoka na wewe hapa. Aliongea Simon Pega huku akiwa tayari katoa bastola yake mkononi. Simon, unafanya nini sasa? Hatuwezi kuondoka pamoja hapa. Kwa faida yako Simon. Hivi unajua ni nani ambaye kampiga risasi babangu? Ni huyo mwanaume uliyeniona naye. Ni mwanaume wa hatari sana zaidi hata ya shetani. Na kama kikuona hapa jua tu ya kwamba umekufa Simon. Huyo mwanaume ana walinzi kila kona. Huwezi kunipeleka popote, wewe nenda, mimi nitakufuata tu, nije tuongee Simon. Hivi wewe unaongea vitu gani wewe? Yaani mtu kampiga risasi babako na bado unarandaranda naye hadharani kama vile mpenzi wako. Serious? Hivi unadhani mimi ni mtoto mdogo ambaye naweza nikadanganywa tu kirahisi hivyo, si ndio? Nakuuliza Mariana. Kabla Mariana hajasema chochote, Cedric aliyekuwa kaanza kumtafuta Mariana alifika eneo lile. Hey, nini kinaendelea hapo? Alihoji Cedric, kitendo kilichompelekea Simon aliyekuwa kampa mgongo Cedric ageuke nyuma. Macho ya Simon yalipotoka Cedric ni kama vile ilikuwa imefungua ukurasa mpya wa hasira. Kila alipokumbuka video zilizosambaa mitandaoni zikimuonesha Cedric na Mariana, aise, alizidi kupandwa na hasira. Alimnyoshia bastora Cedric huku akiwa na hasira iliyokuwa imechanua wazi wazi usoni mwake. Pale ndipo Simon alipoanza kusema, akasema tena, wewe mshenzi wewe. Wewe ndiye niliyekuwa nakutaka. Hatimaye sasa umejileta wewe mwenyewe. Sasa sali sala yako ya mwisho kabla sijapasua ubongo wako. Pamoja na kwamba Simon alionekana yuko serious, bado haikumfanya Cedric aogope hata chembe. Ndio kwanza kijana Cedric aliacha kicheko cha dharau na kisha kwa kujiamini akasema kwamba nisikilize wewe. Wewe ni kama mbwa jike tu kwangu. Hata hivyo leo sipo kwenye mudi ya hasira, kwa hiyo usinifanye nikafanya maamuzi ya kuweza kusimamisha uhai wako. Potea haraka sana. Naam, kauli hiyo ni kama vile ilizidi kujaza wingu la hasira kwa kijana Simon. Alikoki ile bastola yake tayari kwa kumlenga nayo Cedric, lakini kabla hajafanya hivyo, kwa kasi ajabu Mariana alijitokeza mbele kwa ajili ya kumkingia Cedric dhidi ya Simon. Hapo ndipo kitendo hiko hata Cedric mwenyewe kilimshangaza, kwa sababu hakutegemea kama Mariana anaweza kafanya jambo kama lile. Simon, acha please. Nakuomba uache Simon. Mariana, unafanya nini sasa? Sogea hapo. Hapana Simon. Kumbuka bado nakuhitaji sana Simon. Mimi na wewe tunatakiwa kufunga ndoa. Sasa kama ukimpiga risasi Cedric, huone kama utaharibu ndoa yetu. Kabla Simon hajaongea, Cedric alidakia kwa mbele akasema, ndoa? Ina maana bado una mpango wa kuolewa na kile kijamaa pale? Come on. Mariana, mbona unaniangusha wewe? Kwa ninavyojua mimi humpendi Simon. Ni wazazi wenu tu pamoja na Simon yeye mwenyewe ndo anataka hii ndoa, lakini sio wewe. Hilo wewe alikuhusu Cedric. Kwanza ondoka hapa. Nani kakuita huku? Mariana, wa kuondoka hapa ni huyo fala wako kwa sababu hajaalikwa hapa. Sasa mwambie aondoke haraka kabla sijaweza kumwitia walinzi. Naam, kauli hiyo ilikuwa ni dharau tosha kwa kijana Simon. Pamoja na kuwa na bastola, lakini bado Cedric hakuonekana kumhofia hata kidogo. Hii ilimfanya tamani kumpiga risasi Cedric, lakini alipokumbuka ya kwamba anatakiwa kufunga ndoa na Mariana wiki moja ijayo mbele, ina maana kama atampiga risasi moja kwa moja, maana atatiwa nguvuni na polisi, hivyo harusi haitokuwepo tena. Simon, unajua, alimtazama Cedric kwa macho makali mno, na kwa hasira alizokuwa nazo, hata kama angepewa ruhusa ya kumuua Cedric, bado nafsi yake isingeridhika kabisa. Sikiliza, wewe unajifanya kidume. Kama wewe ni kidume kweli na unamtaka Mariana, basi njoo mchukue nyumbani kwangu. Wewe ongoza njia, rudi ukumbini, alisema Cedric huku akimfuata nyuma Mariana ambaye tayari alikuwa kaanza kuondoka pale. Aisee, huwezi amini, Simon alibaki tu akiwatazama mpaka walipoingia tena ukumbini. Moyoni mwake alikuwa na hasira zisizokuwa na kikomo. Kwa kuepusha kufanya mauaji hadharani, aliamua kuondoka pale haraka sana. Naam. Upande wa pili ndani ya ule ukumbi, sherehe ilikuwa inaendelea kama kawaida. Kila jicho lilikuwa kwa Mariana na Cedric. Kwa hakika, wawili hao walionekana kupendeza mno machoni mwa watu, ingawa ndani ya mioyo yao kulikuwa kuna vita isiyoweza kuzimwa hata kwa diplomasia. Siku hiyo ni kama ilikuwa ni ufunguo mpya wa taswira ya Cedric kwa mwanadada Mariana. Kila alipomtazama Mariana, alikuwa anatoka na jibu moja tu ya kwamba Mariana alikuwa ni mwanamke mrembo sana kuwahi kumuona kwenye maisha yake. Kwa kuwa Mariana hakutaka kuwa karibu sana na Cedric, aliamua kuweza kujichanganya na baadhi ya wanawake wengine waliokuwa mule ukumbini, kitendo kilichompa nafasi Naifati, msimamizi mkuu wa jumba la Cedric, kuzungumza na bosi wake ambaye ni Cedric. Akasema, bosi, wala haihitaji dii mbili kuweza kuelewa. Kwa kuangalia tu tayari naona kabisa umezama kwa yule binti wa adui yako. Cedric alipiga mafunda mawili ya mwisho na kisha akasema, una maana gani kusema hivyo Naifati? Ah, bosi, mimi naona kabisa umeanza kumpenda Mariana, na kadiri siku zinavyozidi kwenda ndivyo unavyozidi kuzama kwenye dimbwi zito la mapenzi juu yake. Hamna kitu kama hiko. Siwezi kumpenda mtoto wa adui yangu. Waswahili wanasema mtoto wa nyoka ni nyoka tu. Hebu ona, nimehudhuria hii harusi kwa kulazimisha tu, lakini kimsingi hali yangu ya kiafya sio nzuri, na sababu ni yeye Mariana. Chuma alichonipiga nacho kichwani, unajua kimeathiri sana. Kimeniathiri sana. Sasa nawezaje kumpenda mwanamke kama huyo mimi? Ah, inawezekana pia bosi. Unajua bosi, mapenzi hayana taarifa. Mapenzi hayachagui. Ye mwenye, yani mapenzi huwaga yanakuja tu yenyewe tu ghafla tu kama upepo wa kimbunga. Ni kweli, lakini Mariana sio type yangu. Bosi, nimeishi na wewe kwa zaidi ya miaka 8 sasa. Na kujua vizuri bosi wangu. Ukiwa na hasira na kujua unakuaje. Ukiwa na furaha na kujua unakuaje. Mimi sio mtabiri wa tambitambi, lakini kila nikiangalia naona kabisa unampenda sana Mariana, na isitoshe ni mwanamke wa hadhi yako. Kivipi? Mariana ni mrembo sana bosi. Mwanamke kama yule anapaswa kumilikiwa na mwanaume mwenye pesa na mamlaka, vitu ambavyo wewe bosi wangu unavyo. Nafasi ya mapenzi kwenye moyo wangu haiko tena. Wewe mwenyewe unajua Naifati, namna nilivyokuwa na furaha hapo nyuma. Kwa sasa sitaki tena kuwa kwenye mapenzi kwa sababu sioni kama kuna mwanamke anaweza kukidhi haja ya moyo wangu kama alivyokuwa yule wangu wa zamani. Bosi, naelewa maneno yako, lakini unapaswa kuweza kujua kwamba maisha lazima yaendelee. Hii ni fursa yako sasa kuanzisha safari yako mpya na mtu mwingine. Mariana ni chaguo sahihi kwako bosi. Tatizo tu ni mtoto wa adui yako. Na isitoshe Mariana sijui atakuchukuliaje kwenye swala hili. Cedric alitupa macho kwa Mariana. Alimwona akiwa na kundi la wanawake ambao wote kwa pamoja walionekana kufurahia kampani ya Mariana kwao. Mtazame. Kama ingekuwa ni amri yangu boss, basi ningetamani sana umuoe yeye. Mariana ana sifa ya kuwa mke bora. Ana sifa ya kuwa kiongozi. Ona, ndio kwanza kakutana na wale wake wa marafiki zako, lakini tazama namna wanawake wanavyomsikiliza. Hii ina maana ya kwamba ni mwanamke bora kila idara. Boss, kwani usimuoe yeye Mariana? Hata mimi nitafurahi sana kuwa na mama mwenye nyumba kama yeye. Naifati, umeelewa nini? Mbona unaongea vitu ambavyo haviwezekani? Kwa nini isiwezekane boss? Unajua ambacho baba yake kafanya kwangu? Bosi, ubaya wa baba yake hauna mafungamano yoyote na yeye. Sina maana ya kuhalalisha kile ambacho baba yake amekifanya kwako, lakini kama ukiamua kusamehe, utapata faida ya kuishi na binti yake. Mpaka kufika hapo Cedric hakutia neno tena.
Alibaki anamtazama tu Mariana huku akipiga mvinyo wake taratibu. Mpaka sherehe inafungwa majira ya saa 8 za usiku kwa saa za Afrika ya Kusini, bado jicho la kijana Cedric lilikuwa kwa mrembo Mariana tu. Kwa kuwa siku hiyo walipata fursa ya kuonekana pamoja kama wapenzi, waandishi wa habari waliweza kupiga picha nyingi ambazo I say zilisambaa mitandaoni zikionyesha kwamba Mariana na Cedric ni wapenzi. Waliporudi nyumbani, Mariana alipata wasaa wa kutazama simu yake, na ndipo alipokutana na komenti nyingi mitandaoni zikihoji uhalali wa penzi lake na Cedric, aliyekuwa tayari inajulikana kwamba wiki ijayo anaolewa na Simon Pega. Habari hiyo iliweza kusambaa sana mitandaoni. Kila kona story ilikuwa ni moja tu kumhusu yeye na Cedric. Siku iliyofuata majira ya saa 1 za asubuhi, akiwa kajilaza kwenye kitanda kidogo cha kuota jua kilichokuwa pembezoni mwa swimming pool iliyokuwa uani mwa jumba hilo, ghafla alifumbua macho, na hii ni mara baada ya kusikia sauti ya mtoto mdogo wa kiume ikiita mama. Alipotazama pembeni yake aliweza kumwona mtoto wa miaka 4 mpaka 5 akiwa anamtazama kwa uso wenye furaha mno. Kwanza Mariana aligeuka nyuma kuona kama kulikuwa kuna mtu mwingine tofauti na yeye, lakini hapakuwepo na mtu mwingine zaidi yake. Aliporudisha tena macho yake kwa yule mtoto, tayari yule mtoto alikuwa kafika pale alipokuwa yeye Mariana. Yule mtoto alimrukia Mariana na kumkumbatia kwa hisia kali sana huku akisema, mama, mbona mliniacha? Mariana kwanza alishangaa, hakuwa anamtambua mtoto huyo ni nani na ametokea wapi. Yule mtoto hakutaka kumwacha Mariana, aliendelea kumkumbatia kwa dakika kadhaa huku akionekana kufurahia sana kumwona Mariana, kitu ambacho kilizidi sana kumshangaza Mariana. Mariana moyoni mwake alikuwa na maswali mengi ambayo hakuwa na majibu nayo kwa wakati huo. Huyu mtoto wa nani? Na mbona ananiita mimi mama yake? Ina maana kanifananisha ama? Au mama yake ni mfanyakazi humu ndani? Lakini hapana, hakuna mwanamke ambaye kafanana na mimi humu ndani. Au huyu ni mtoto wa Cedric? Hapana, lile shetani aliwezi kuwa na mtoto. Ngoja kwanza nimuulize vizuri, huenda akawa ananifananisha tu. Kwa uso wenye tabasamu la kutosha kabisa, Mariana alimtazama yule mtoto na kisha akamwambia, mtoto mzuri, ujambo? Sijambo mama. Shikamoo. Marhaba. Wewe unaitwa nani mtoto mzuri? Swali hilo kidogo likamfanya yule mtoto aonekane kushangaa, kwani alikuwa anatambua kabisa kwamba yule ni mama yake. Sasa inawezekana vipi mama yake akawa hamjui jina lake? Na hata hivyo kwa furaha alionayo alimjibu tu ya kwamba anaitwa Mick. Oh, una jina zuri sana mtoto mzuri. Mama, baba yuko wapi? Swali hilo lilizidi kumwingiza Mariana kwenye ulimwengu wa maswali yasiyokuwa na majibu kwa wakati huo. Akiwa bado hatajui amjibu nini yule mtoto, ghafla mlinzi mmoja alionekana kama vile anatafuta kitu. Alifika pale mbio mbio. Yule mtoto alipomwona tu yule mlinzi, alianza kulia huku akiwa anasema ya kwamba, mama, usiruhusu akanichukua, sitaki kuondoka mama. Yule mtoto alionekana kuogopa mno. Kwa hali aliyokuwa nayo pale, alianza kujihisi utofauti. Alianza kupumua kwa shida huku kijasho chembamba kikianza kumchuruzika kutoka kwenye paji la uso wake. Mwili wake ulianza kulegea huku akishika kifua kwa viganja vyake vya mikono kuashiria kwamba anapata maumivu makali ya kifua. Mariana alipagawa. Ilibidi haraka haraka sana afanye kila anachoweza kumpa huduma ya kwanza yule mtoto. Kwa namna alivyokuwa na hema kwa shida sana, haraka mno Mariana alihisi ana shida kwenye mfumo wake wa upumuaji. Hivyo alimweka sehemu yenye hewa safi na kisha alimvua pale t-shirt aliyokuwa amevaa. Kadiri muda ulivyozidi kwenda, unajua yule mtoto alionekana kuzidiwa kiafya. Ilibidi Mariana kwanza aamuru walinzi wamchukue na kumwaisha hospitalini. Kwa kuwa Cedric tayari alishatoa amri kwamba Mariana apatiwe chochote anachokitaka, chochote anachokihitaji pale ndani, kwa hakuna hata mlinzi mmoja aliyehoji kwenye hilo. Walimpakia yule mtoto kwenye gari pamoja na Mariana yeye mwenyewe akapanda, na kisha safari ya kuwahi hospitalini ilianza. Uzuri ni kwamba hospitali walioenda haikuwa mbali sana na pale nyumbani kwa Cedric, iliyochukua takriban dakika 10 tu akawa wamefika. Haraka sana yule mtoto alichukuliwa akaingizwa kwenye chumba cha dharura tayari kwa kupatiwa matibabu ya haraka kwa ajili ya kuokoa uhai wake. Mariana na walinzi wawili waliokuwa wamekuja pale hospitalini walibaki nje ya kile chumba cha dharura wakisubiri pale majibu kutoka kwa daktari. Wewe umeshampigia bosi wako? Aliuliza Mariana Na hii ilikuwa ni mara baada ya wao kukaa pale hospitalini kwa zaidi ya masaa mawili wakisubiri majibu. Hapana madam, alijibu yule mlinzi huku akionekana kuwa na wasiwasi. Kitendo hicho kilimkera sana Mariana. Kwa upande wake aliamini ya kwamba huenda yule mtoto ni wa Cedric, lakini kutokana na tabia zake za kiuhalifu basi itakuwa alishindwa hata kuishi na mtoto wake. Ndicho alichokuwa anakiwaza Mariana. Mariana akamwambia, hebu mpigie sasa hivi. Samahani madam. Bosi Cedric akiwa akaenda kwenye kikao cha biashara huwa hataki apigiwe simu mpaka atakaporudi nyumbani. Hivyo unaelewa Kiswahili ama? Nimekuambia mpigie simu bosi wako, au unataka niongee Kizuru kama Wasauzi ndio utanielewa? Mariana alisema huko safari hii akionekana akizungumza kwa ukali kidogo kwa yule mlinzi. Yule mlinzi hakuwa na cha kufanya zaidi ya kumpigia simu bosi wake. Mwanzoni simu iliita mpaka ikakata bila kupokelewa. Mariana akamwambia piga tena, lakini bado haikupokelewa. Waliendelea kupiga na kupiga tena, hatimaye ilikuja kupokelewa mara baada ya kuwa tayari wameshapiga zaidi ya mara 7. Baada ya simu kupokelewa, Cedric alikuwa na hasira kupigiwa simu wakati yuko kwenye kikao. Alianza kwa kufoka kwa kusema, hivyo mpuzi, umechoka maisha yako, si ndio? Kabla yule mlinzi hajasema chochote, Mariana alikuwa ile simu na kisha akaanza kufoka yeye, akasema hakuna mtu aliyechoka maisha yake. Alafu kama wewe umeamua kuishi kishetani, basi usifikiri kwamba watu wote wanaishi hivyo. Sawa eh? Njoo haraka hospitali, mjinga mmoja, mtoto wako ana hali mbaya huko. Pale pale simu ilikatwa. Cedric alishangaa maneno ya Mariana kumwambia aende hospitalini kuna mtoto wake. Haya maneno alimvuruga mno Cedric. Alimtazama mshauri wake ambaye ni Naifat na kisha akamuuliza, wewe Naifat, hivi huyu mwanamke ni mzima kweli? Ananiambia niende hospitalini mtoto wangu ana hali mbaya. Mtoto gani sasa ambaye anamwongelea? Mtoto? Hata Naifat naye alionekana kushangaa. Alimtazama bosi wake kwa uso wa kutafakari na kisha kauliza, bosi, usiniambie kwamba tayari umempa ujauzito Mariana? Hivi Naifat, na wewe umeanza kuvurugwa, si ndio? Hiyo mimba nampa vipi wakati hata kuniona tu hataki? Sasa huyo mtoto anayemwongelea ni nani? Hebu kamwambia secretary awatangazie wajumbe wa bodi waende kwenye chumba cha mkutano wa pili, tuendelee na kazi. Okay, sawa boss. Naifat akiwa anatoka mule ofisini kwa Cedric, simu ya Cedric ilianza kuita tena. Alipotazama aliona mpigaji ni yule yule mlinzi wake, hivyo moja kwa moja alijua tu mpigaji atakuwa ni Mariana. Mwanzoni hakutaka kupokea, lakini mwishowe alijikuta akipokea tu ile simu. Hivyo Cedric, unakuja ama hauji? Aliuliza Mariana, na hii ilikuwa ni mara baada ya kuweza kupokea ile simu. Msikilizaji, huwezi amini, pamoja na Cedric kuwa ni mtu mkali anayeogopwa na kila mtu, bado kwa Mariana alijikuta akiwa mpole. Mariana, kwani wewe Mariana uona tatizo gani? Mbona sikuelewi? Aliuliza Cedric. Unajua mpaka Naifati mwenyewe alikuwa kasimama malangoni, alikuwa anamshangaa mno bosi wake. Kwa namna anavyomjua bosi wake, hakutegemea kabisa Cedric kuwa awe mpole mbele ya Mariana. Hivi wewe ni mwanaume wa aina gani? Ina maana unakosa hata chembe ya ubinadamu kwa mtoto wako mwenyewe? Seriously? Mariana, mtoto gani Mariana? Mbona mimi sikuelewi unachokizungumza? Njoo Red Corner Hospital haraka sana. Mariana alikata tena ile simu huku akiwa anajisemesha tu yeye mwenyewe. Ama kweli kama ni ushetani basi huyu mpuzi kauzidisha, hata ushetani wenyewe umepitiliza. Hey, mtoto wake lakini anauliza maswali kana kwamba ni taira. Akamrudishia yule mlinzi simu yake na kisha aliketi kwenye masofa iliyokuwa nje kile chumba cha dharura. Mwendo wa dakika kama 15 mbele, kijana Cedric alionekana akiwa kwenye gari lake akielekea hospitalini alipokuwa ameitwa na Mariana. Hiyo ndio ilikuwa mara yake ya kwanza kuhairisha shughuli zake za kibiashara kwa sababu binafsi zisizohusiana kabisa na biashara zake. Washirika wake pamoja na wafanyakazi wake kwanza walishangaa, kwani hawakuwahi kuwaza kama ipo siku bosi wao anaweza kuacha kikao kwa shughuli binafsi ambazo hazihusiani kabisa na biashara yao. Kwa upande wake, unajua hakutaka tena kufanya chochote zaidi ya kufika kwanza hospitali, na akilini mwake alikuwa na maswali mengi ambayo hakuwa na majibu kwa wakati huo. Maswali ambayo hayakuwa na majibu kwa wakati huo. Mpaka anafika pale hospitalini bado alikuwa hajapata hata jibu moja kati ya maswali aliyokuwa anajiuliza kijana Cedric. Aliingia mapokezini, akaelezwa mahali alipokuwa mtoto aliyeletwa na Mariana pale hospitalini. Alipofika nje ya chumba cha dharura, alimwona Mariana akiwa kajinamia tu kwenye sofa. Taratibu alimsogelea na kisha akamuita.
Mariana. Mariana aliinuka na kisha akamtazama Cedric kwa hasira alizokuwa nazo juu yake. Hakutaka hata kuendelea kusalia pale hospitalini. Alianza kupiga hatua kutoka ndani ya lile jengo la hospitali, lakini kabla hata hajafika mbali, Cedric alimzuia kwa kumshika mkono na kisha akamwambia, unaenda wapi sasa Mariana? Yaani nimeacha kikao changu cha umuhimu, nimekuja hapa kukusikiliza, alafu wewe unaondoka. Ndio nini sasa hicho unachokifanya? Au unajiona kama vile unanimudu sana, si ndio? Hivyo una akili wewe? Ungejua jinsi ninavyokuchukia, basi usingetamani hata kuweza kuiona sura yangu. Unavuka mipaka Mariana. Huwezi kuongea na mimi namna hiyo tena mbele ya walinzi wangu. Kwa hiyo utanifanya nini? Utanipiga risasi kama babangu? Eh? Au utaamua kuniua kabisa kama ulivyoua hao watu wako 11? Okay, nini kilichokuleta hapo hospitali? Na nini na kwa nini umetaka nije? Kabla Mariana hajatoa jibu, daktari aliyekuwa anamtibu yule mtoto alitoka ndani ya chumba cha dharura akiwa na wasaidizi wake wanne. Aliwatazama kina Cedric. Ilibidi Cedric na Mariana waache kujibizana. Wote macho yao yalikuwa yupo kwa yule daktari kujua anataka kuambia nini. Nyinyi ndo wazazi wa mtoto Miki, si ndio? Swali hilo la dokta Cedric kwa upande wake lilikuwa ni gumu sana, kwani hakuwa na mtoto yeyote yule kwenye maisha yake. Mariana baada ya kuona Cedric ameduaa tu, badala kumjulisha kama ni baba wa mtoto Miki, aliamua kumsemea akasema, dokta, huyu ndo baba wa huyo mtoto. Mi ni rafiki tu ambaye nimemleta hapa kama msamaria mwema. Cedric alishangaa. Alimkata jicho kali mno Mariana na kisha akauliza, hivi wewe una matatizo gani wewe binti? Nani baba wa mtoto? Si wewe hapo? Huyo mtoto umenizalia wewe ama? We, koma. Tena ukome kabisa. Yaani mimi nikuzalia wewe? Kwa huu shetani wako, nawezaje kuzaa na wewe? Yule daktari aliona kama vile kina Mariana wanamchanganya tu. Alibidi tuondoke zake. Umeona sasa? Maswali yake kipumbavu na ya kijinga mpaka daktari ameondoka. Mariana, nisikilize. Nimechoshwa na huu upuuzi unaoniletea hapa. Hebu ongoza njia tunarudi nyumbani. Nini? Hivi una akili kweli wewe? Yaani mtoto wako kalazwa hapa hospitali, wewe unataka kuondoka. Kweli? Hata hujui hali ya mtoto iko vipi? Mtoto gani bwana, mbona unalazimisha mtoto? Mimi sina mtoto. Alafu nisikilize, kama unajaribu kutengeneza mpango wa kutaka kukaa mbali na mimi, nakwambia hivi kabisa, sahau mapema kuhusu hilo, vinginevyo unajua nani atakufa. Hapo Mariana hakutaka tena kujibizana na Cedric. Aliamua kutoka mule hospitalini huku akimwacha Cedric akimtazama tu. Baada ya Mariana kutoka nje, Cedric alimtazama yule mlinzi wake na kisha akamuuliza, wewe, nini kinachoendelea? Bosi, yani tusamee sana. Nimekuuliza nini kimetokea au hujanielewa? Bosi, yani leo gari la chakula lilikuwa limeleta mahitaji. Sasa wakati linaingia ndani ndio tukamwona mtoto wa kiume akiingia ndani mbio mbio. Na nilipomfuata tayari nilimkuta yuko kwa Madam Mariana, kwa hiyo sikuweza kumchukua kwa nguvu. Ina maana ni kweli kuna mtoto alikuja nyumbani kwangu, si ndio? Ndio bosi. Unasemaje wewe? Mnawezaje kuwa wazembe kiasi hiki? Yaani mtoto mdogo mmeshindwa kumkamata. Hivi nyinyi maadui zangu mtaweza kuwakamata nyie? Nisamee bosi. Haitoweza kujirudia tena. Cedric alimtazama mlinzi wake kwa ukali kweli kweli na kisha akasema, baki hapo upate ripoti ya daktari kuhusu huyo mtoto na kisha utafute wazazi wake ujue ametoka wapi. Sawa bosi. Cedric alipomaliza kuyazungumza hayo alitoka nje ya lile jengo la hospitalini ambapo alikuta tayari Mariana alikuwa ameshaondoka. Cedric aliingia kwenye gari lake na kisha alianza safari ya kurudi nyumbani kwake, huku kichwani mwake akiwa na mawazo mengi kuhusu yule mtoto ambaye mpaka sasa bado hajui katokea wapi na ni mtoto wa nani. Alipofika nyumbani kwake, kwanza alianza kuwafokea walinzi wake kwa uzembe uliokuwa ameufanya mpaka yule mtoto asiyemjua akawa ameingia ndani kwake. Walinzi kusema ule ukweli hawakuwa na la kusema zaidi tu ya kuinamisha tu vichwa vyao chini. Baada ya kuwasema, aliingia ndani kwake huku akiwa na lengo la kwenda kuongea na Mariana. Alipofika sebreni, Cedric alishtuka kidogo, na hii ni mara baada ya kumuona mtu ambaye hakuwa mgeni kwenye macho yake. Mtu huyo alikuwa ni bibi kizee, alionekana kudhoofika kimwili kutokana na ugumu wa maisha sambamba na umri wake kuwa ni mkubwa sana. Ngozi yake tayari ilikuwa imesinyaa kutokana na uzee. Macho yake yalikuwa ni mekundu huku viini vyake vya ndani vikionyesha kabisa tayari kaanza kupoteza uoni wake wa asili.
Kila sehemu ya kiungo cha mwili wa bibi huyo kilikuwa kinanuka shida tu. Hakika alionekana ni mtu mwenye maisha magumu kupita kawaida. Cedric akiwa anamtazama bibi huyo, Mariana aliyekuwa kaenda kumchukulia maji ya kunywa yule bibi, alifika pale sebuleni, alimpatia yule bibi glasi ya maji akanywa, na kisha yule bibi kwa sauti ya upole na yenye huzuni kubwa ndani yake alianza kuongea kwa kusema,
Naona umefurahi sana Cedric, si ndio? Ndoto yako ya kuharibu maisha yetu sasa imetimia, si ndio? Sikia, mimi sijaja hapa kukulaumu wala kukusema kwa kile ulichofanya kwenye maisha yetu. Kilichonileta hapa ni kukwambia tu yule mtoto uliyemwacha hospitalini ni damu yako. Kama na yeye utamtelekeza kama ulivyomtelekeza binti yangu, sawa tu, uamuzi ni wa kwako. Binti yangu Lea alikupenda sana, alikuwa tayari kufanya chochote kwa ajili yako, lakini wewe hukuona hata thamani yake. Uliamua kumtumia tu kama bablish. Ulipoona mabinti wengine ukaona mwanangu hana thamani tena.
Yule bibi kizee aliweka kituo. Taratibu machozi yalianza kumchuruzika kwenye mashavu yake ambayo tayari yalikuwa yamekwisha anza kutokana na uzee. Mariana alitaka kumtuliza yule bibi, lakini yule bibi aliendelea kuongea.
Mwanangu mimi amekufa akiwa katika maumivu makali sana ya penzi lako. Hukujali chochote kuhusu hisia zake. Kama si wewe, binti yangu leo hii pengine asingekuwa mlevi, kitu kilichopelekea akapata ajali mbaya ya gari. Binti yangu amekufa kwa sababu yako wewe Cedric. Kama usipobadilika basi laana ya kifo cha binti yangu ikushukie.
Yule bibi kizee baada ya kusema vile, taratibu alianza kupiga hatua kutoka mule ndani, huku Cedric na Mariana wakiwa wanamtazama tu. Pamoja na roho ya ujasiri aliyokuwa nayo Cedric, lakini bado haikumfanya asiwe na huzuni. Aliweza kumkumbuka vyema Lea Sangata, mwanadada aliyetokea kumpenda sana, lakini hakulijali hilo. Na kitu pekee alichokuwa na kijali yeye kwa wakati huo ilikuwa ni kumtumia tu kimwili Lea. Alikumbuka vyema namna ambavyo Lea alikuwa akimpenda sana. Moyoni mwake kwa mara ya kwanza alijihisi kuwa na huzuni isiyokuwa ni ya kawaida. Kwa kuwa kutaka wafanyakazi wake wamuone akiwa na huzuni, aliamua kuweza kuingia kwenye chumba kidogo cha ofisi yake nyumbani hapo, ambapo huko alijikuta analia kama vile mtoto mdogo. Kwa hakika kifo cha Lea kilimuumiza sana, na hasa ukizingatia kwamba Lea alikuwa kamwachia mtoto. Ebana, siku hiyo nzima Cedric alishinda ndani ya chumba hicho cha ofisi, ambapo hata daktari wake binafsi aliyekuwa anafuatilia maendeleo ya lile jeraha lake la kichwa hakuweza kupata nafasi ya kumwona Cedric. Asubuhi ya siku iliyofuata, akiwa kapitiwa na usingizi juu ya meza yake ya ofisi, ghafla alishtuliwa pale na mlio wa simu yake iliyokuwa ikiita. Alipoitazama aliona mpigaji ni yule mlinzi wake aliyemwacha hospitalini. Haraka sana alipokea simu hiyo, kwani tayari alikuwa ameshajua kwamba yule mtoto ni wa kwake. Baada ya kupokea tu, yule mlinzi wake alianza pale kuongea kwa kusema, boss, kuna habari sio nzuri. Ipi hiyo? Kwanza mbona hujanipa ripoti ya huyo mtoto?
Bosi, ndo nimekupigia kukuambia kuhusu mtoto.
Azungumza na kusikiliza.
Bosi, huyu mtoto ameamka lakini hali yake sio nzuri. Anamtaka mama yake na ndio maana nimekupigia, maana bado sijajua wazazi wake ni kina nani.
Okay, sawa, nakuja hapo na Mariana. Tukifika tutajua nini cha kufanya. Cedric hakutaka tena kupoteza muda. Alipomaliza tu kuongea na mlinzi wake moja kwa moja alikwenda chumbani kwa Mariana, ambapo alikuta tayari Mariana alikuwa ameamka. Sikia wewe, jiandae, tunaenda hospitalini. Aliongea Cedric huku akiwa kasimama mlangoni akimtazama Mariana aliyekuwa anaweka sawa nywele zake, na hii ni mara baada ya kutoka kuoga. Kauli ya Cedric ilimfanya Mariana amtazame kwa uso wenye maswali mengi ya kwamba tunaenda kumwona babangu, si ndio maana yake? Hapana, tunaenda kumwona mtoto wangu. Nimepigwa simu ameamka na anataka kumwona mama yake. Sasa kama anataka kumwona mama yake, mimi naenda kufanya nini? Si umpelekee mama yake? Mariana, kauli gani hizo unazungumza? Ina maana jana hukumsikia bibi yake akisema kwamba mama yake alishafariki dunia? Okay, kama amekufa inanihusu nini? Kauli hiyo kutoka kwa Mariana ilionekana kumkera sana Cedric. Alimtazama kwa macho makali na kisha akamwambia, sikiliza mwanamke. Naona umesahau upo ndani hapo kwa sababu gani? Sio maana yake unataka nimuue baba yako, si ndio? Nakuuliza wewe. Cedric alifoka kweli kweli huku akiwa na matumaini ya kwamba Mariana ataingiwa na hofu Lakini haikuwa hivyo. Ndio kwanza Mariana naye alimkata kwa jicho la machungu na ghadhabu zisizokuwa na mfano, na kisha akamwambia, sikiliza wewe, ukimuua babangu unadhani utapata nini kwenye maisha yako? Utajiri ama utapata dhambi? Kwanza umuue mara ngapi? Mpaka pale alipo ni kama vile umeshamuua tu. Haijulikani ni lini atapona, na kutembea haijulikani ni lini. Sijui unanielewa? Na kuchukia we mshenzi. Unasemaje wewe? Unasemaje nakuuliza? Cedric alifoka huku akiwa tayari kashainua mkono wake kwa lengo la kutaka kumchapa kibao Mariana. Cha ajabu Mariana hakukwepa, ndio kwanza alimtazama kwa ujasiri mkubwa na kisha akamwambia, unataka kunipiga eti? Nipige Cedric. Nipige mpaka roho yako irizike, na ikiwezekana niue kabisa. Wewe si umezoea kuua watu. Haya, niue. Kwa sababu yani nikwambie tu kwamba sikuogopi tena. Sikuogopi chochote kile kutoka kwako, hamna ninachokiogopa, fanya vile unavyojisikia, ila kama haki yangu basi Mungu atanilipia. Niue. Aliongea Mariana kwa mara ya kwanza. Cedric alijikuta anaingiwa na huzuni, na hii ni kutokana na yale maneno ambayo Mariana alikuwa amemtamkia. Hata nguvu ya kutaka kumpiga ilimwishia. Alijikuta tu akiishusha mikono yake chini huku akiketi kwenye sofa dogo lilokuwa mule chumbani. Kitendo hicho, msikilizaji, hata Mariana mwenyewe kilimshangaza kwa namna alivyokuwa anamjua Cedric kama mwanaume mafia na katili asiyepindishwa na jambo. Hakutegemea kama anaweza kuonekana na huzuni kiasi kile. Kama umemaliza kusema kilichokuleta, toka chumbani kwangu, nataka kubadilisha nguo. Aliongea Mariana, na Cedric taratibu alimtazama Mariana. Safari alimtazama kwa upole kidogo na kisha akamwambia, sikiliza Mariana, yule mtoto ni mdogo, hajui chochote kinachoendelea kwetu. Nakuomba sana twende hospitalini, huenda akikuona wewe anaweza kutulia. Ah, kumbe mkuki kwa nguruwe ndio unakuwaga mtamu, ila kwa binadamu mchungu, si ndio? Hivi nikuulize swali Cedric, babangu yuko wapi muda huu? Umweziwe babangu asiende kutibiwa Ulaya. Yuko tu pale hospitalini, haijulikani kama ataweza kutembea tena. Alafu sasa hivi unataka mimi niende hospitalini kumuona mwanao? Seriously? Kwa namna alivyokuwa anamtaka mtoto wake, Cedric aliona kama vile akiendelea kujibizana na Mariana, basi huenda hali ya mtoto wake ikawa mbaya. Pale pale Cedric aliamua kuchukua simu yake na kisha alipiga kwenye hospitali ambayo baba mzazi wa Mariana, Mr. Kiwile, alikuwa amelazwa. Simu ilipokelewa tu. Ilipopokelewa alianza kuongea kwa kusema, Dokta, sikia. Fanya maandalizi ya Mr. Kiwile apelekwe Uingereza leo leo kwa ajili ya matibabu yake. Alipomaliza kutoa maagizo hayo, alikata simu na kisha alimtazama tena Mariana na kisha akamwambia, haya Mariana, twende hospitali, baba yako tayari anaenda kutibiwa leo. Wakati huo Mariana alikuwa anamtazama tu. Kwenye akili yake alikuwa anajaribu kutafakari kama alichokisema Cedric ni ukweli au la. Mariana, twende basi, tunachelewa. Subiri kwanza wewe. Siwezi kukuamini kirahisi namna hiyo. Kwa hiyo unatakaje? Nataka mamangu aongozane na baba kwenda huko Uingereza. Cedric hakujibu kitu, alishika simu yake na kisha akapiga moja kwa moja kwa vijana wake. Na baada ya simu kupokelewa alianza tena pale kwa kusema, mwacheni mamake na Mariana na kisha mumpeleke airport, atakutana na mumewe. Naam, kauli hiyo ilimfanya Mariana azidi kuwa na hasira, kwani mpaka hapo alijua ya kwamba Cedric alikuwa amemshikilia kinguvu pia mama yake. Hivyo mkaka, ina maana kwamba ulikuwa umemteka na mamangu, si ndio? Na ndio maana hakunipa mrejesho kama kafika ubalozini eti eh? Kwa hiyo ulitaka nimwache aende kunichafua ubalozini. Alafu kwanza sikuwa nimemteka kwa sababu alikuwa anaishi vizuri tu kama unavyoishi hapa. Kwani wewe nimekuteka? Natumai huna sharti lingine. Twende sasa hospitalini. Ni zamu yako kuwa mkarimu kwa mtoto wangu kama nilivyokuwa mkarimu kwa wazazi wako. Mariana kwanza alitulia kwa muda na kisha akamtazama tu Cedric na kisha akamwambia, Cedric, kama unanizunguka, kama nikigundua kwamba hujampeleka babangu kutibiwa, basi naapa kumuua mtoto wako na kisha nawe mwenyewe na nitakuwa na wewe. Aya, sawa, twende. Naam, msikilizaji, baada ya mwendo wa dakika kadhaa tayari walikuwa wamefika hospitali. Mlango wa chumba cha mtoto ulifunguliwa kwa upole kabisa. Cedric aliingia wa kwanza, akifuatiwa kwa ukaribu mno na Mariana ambaye alitembea kwa taratibu. Macho yake yalikuwa akichunguza mazingira ya ndani kana kwamba yalikuwa ni mapya kwake. Kitandani, mtoto wa kiume mwenye umri wa miaka takriban 4 mpaka 5 aligeuka kwa kasi aliposikia mlango ukifunguliwa.
Mara moja uso wake uling'ara kwa tabasamu pana na macho yake madogo yalijaa shauku. "Daddy, Mom," alisikika akipiga kelele kwa furaha huku akijaribu kuinuka kutoka pale alipokuwa amelala. Mariana alisita kwa sekunde kadhaa akimtazama mtoto huyo kwa mshangao. Alimtambua Cedric kama dadi, ambalo lilieleweka, lakini mami alijua kwamba yeye si mama mtoto huyo. Hakuweza kuelewa ni kwa nini mtoto huyo mdogo alimtambua hivyo kwa haraka na kwa uhakika. Cedric kwanza alicheka kwa furaha, alimsogelea mtoto na kumkumbatia kwa upole na kisha akasema, "Shujaa wangu, umeamka na nguvu, si ndio?" "Ndio, nimekula uji. Alafu leo naona wewe na mama mmekuja wote," Miki alisema kwa sauti ya utoto yenye furaha na kisha aligeuka kwa haraka kwa ajili ya kumwangalia Mariana. "Mami, njoo hapa nikukalie." Alitupa blanketi pembeni kwa haraka, akanyoosha mikono yake kama askari wa kiume aliyekuwa tayari kwa mapambano ya upendo. Mariana alinyoosha mikono mbele huku akicheka kwa uoga, lakini akasogea karibu kabisa na kumkumbatia. "Mami, unajua jana nimechora gari kubwa sana kwenye daftari yangu na kesho nataka niwe dereva," alisema huku akiwa na tabasamu na kisha akawa anapapasa tumbo lake. "Lakini kwanza nipone." Mariana alimkumbatia kwa upole mtoto huyo, lakini ndani ya moyo wake unajua kulizuka mawingu ya maswali. Kwa nini mtoto huyo amtambue kama mama yake? Hajaonana naye mara nyingi na hakuna aliyemwambia kwamba yeye ndiye mama. Inawezekanaje mtoto mdogo wa kiume ambaye hana kumbukumbu nyingi amhusishe yeye kwenye nafasi ya mama bila mashaka? Alimtazama Miki akizungumza kwa sauti ya juu, akihoji kuhusu magari, akijifanya kuendesha na kuendelea kuigiza kwa kupiga kelele za magari. Tabia zake zilikuwa za wazi kabisa. Mtoto wa kiume mchangamfu anayetafuta uthibitisho wa ulinzi na upendo kutoka kwa watu wanaowaona kama nguzo. "Mami, nikishapona utanunulia gari dogo ya kijani eti?" Aliuliza tena mtoto huyo, uso wake ukiwa na matumaini makubwa mno. Mariana alihisi mshipa mmoja wa huzuni ukipita kwa haraka mno moyoni mwake. Alimwangalia Cedric ambaye naye alikuwa akitabasamu kimya kimya, kama mtu aliyekuwa anakubali kimya kimya yale yanayotokea. "Ndio, na nitakununulia, ila itabidi upone haraka kwanza," Mariana alijibu kwa sauti ya upole. Miki alinamisha kichwa chake kidogo, alimkumbatia Mariana kwa nguvu. "Najua wewe hapo ni mama bora kuliko wote." Maneno hayo yalikatiza pumzi ya Mariana kwa sekunde. Alimkumbatia mtoto huyo kwa nguvu zaidi, lakini akahisi kama vile moyo wake ulikuwa ukizidi kusokota. Kwa nje alionekana kuwa na furaha, lakini ndani ya akili yake kulikuwa kuna kelele nyingi zisizotulia. Kwa nini ananiona mimi kama mama yake? Kuna nini kinachoendelea? Au Cedric alimwambia kwamba mimi ni mama yake? Alinyamaza kwa muda, akamwangalia Miki akicheka na kujizungusha pale kitandani kwa nguvu, akionyesha misuli ya mabega yake midogo kama vile alikuwa na nguvu kubwa za kiume. Cedric alimsogelea Mariana taratibu, alimgusa bega kwa upole na kisha akamwambia, "Anakupenda. Huoni jinsi alivyokuwa na furaha?" Hapo Mariana hakujibu kitu. Alimtazama Miki ambaye sasa alikuwa amejifunika tena shuka kwa staili ya askari. Alikuwa akijifanya kuwa amelala, lakini bado alipekenyua jicho kwa ajili ya kumtazama. "Mami." Dakika chache baadaye usingizi ulimchukua mtoto huyo polepole. Mariana alimsitili vizuri mtoto huyo, alimbusu kwa upole na kisha akasimama taratibu. Cedric alimsindikiza kutoka nje ya wodi. Walifunga mlango taratibu, kimya kikatawala kati yao. "Cedric, hebu niambie kila kitu, tena kwa haraka haraka kabisa." Sauti yake ilipakwa ghadhabu. Cedric alishtuka. Cedric alisimama wima, mikono yake ikiwekwa mfukoni. Akamuuliza, kuna nini tena sasa? Mariana alimsogelea, alimkazia macho kwa karibu na kisha akamwambia, kwa nini Miki ananiita mimi mamake? Kwa nini ananiona mimi kama mamake? Cedric, ulimwambia nini mtoto? Ulipanga haya yote, si ndio?
Cendric alitetemeka macho. Alikuwa jambazi, alikuwa muuza dawa za kulevya, mtu wa kumwaga damu bila huruma, lakini mbele ya Mariana ghafla alijikuta akigeuka kuwa mtoto mdogo. Sikumwambia kitu mimi. Hata mimi mwenyewe pia nilishangaa. Siwezi kuelewa kwenye hilo. Cendric alijibu kwa sauti ya chini. Mariana alitikisa kichwa kwa hasira akasema, wewe ni mwongo. Nina uhakika kuna jambo unanificha. Huyu mtoto wako, kwa nini aniite mimi mamake? Mariana, mimi naapa kwa jina la marehemu babangu, mimi sijawahi kumwambia kitu huyu mtoto. Cendric aliongea kwa upole, lakini macho yake yalionyesha mkanganyiko wa ndani. Hata mimi sielewi. Inawezekana labda tu moyo wake unakutambua kama mamake, labda kuna sababu za kiroho, labda kuna zaidi ya sisi tunavyojua. Mariana alicheka kwa dharau, machozi akimlengalenga. Eti moyo wake unanitambua. Hebu acha upuuzi wako wa kihisia, Cendric. Unafikiri mimi ni mjinga, si ndio eh? Wewe ndiye huamini miujiza. Leo hii unakuja na hadithi zako za moyo. Pengine ulikuwa unamuonyesha picha zangu eh? Au umemzoesha sauti yangu eh? Cendric alinyamaza kidogo na kisha akainama akasema, hata kama unadhani ni ujanja nimefanya, basi najua sio ujanja wangu. Sikuelewi ulichokiongea. Unataka kuniambia mtoto anakosea kila mara, si ndio? Mtu ambaye hajawahi kuniita kwa jina jingine zaidi ya mami tangu nimuone. Kabla Cendric hajajibu kitu, mlango wa chumba cha watoto ulifunguliwa kwa ghafla. Daktari mmoja wa kiume aliyevaa koti jeupe na mkoba alijitokeza kwa mwendo wa haraka. Aliwatazama wote wawili kwa umakini kabla hajaanza kuzungumza kwa kusema, samahani kwa kuwaingilia. Alisema kwa sauti ya kitaalamu kabisa, lakini nimekuja na ripoti ya afya ya mtoto wenu Mick. Mariana na Cendric wote waligeuka kwa pamoja. Hasira na majibizano yalikatika kwa sekunde moja tu. Tumemfanyia uchunguzi wa mapafu na damu. Inaonekana Mick ana matatizo ya mfumo wa upumuaji na pia amegundulika ya kwamba ana pumu ya muda mrefu, lakini ambayo haijaanza kutibiwa kwa ukamilifu. Mariana alishusha pumzi nzito akauliza, pumu? Mariana aliuliza kwa sauti iliyodhoofika kweli kweli. Daktari alitikisa kichwa kwa kusema ndio. Na kwa mtoto wa umri kama wa kwake hilo linaweza kuwa ni hatari zaidi, hususan majira usiku. Tutaanza kumpa dawa za kufungua mirija ya hewa na atahitaji uangalizi wa karibu kwa wiki chache zijazo. Muda huo msikilizaji, Cendric alikuwa amenyamaza tu. Alikuwa anashika kidevu kwa mkono mmoja. Tutafanya kila kinachohitajika kama madaktari, kwa tafadhali ni waombe wazazi wake muhakikishe tu mtoto anakuwa yuko salama. Hapo Mariana hakutia neno, alibaki akiwa amesimama, uso wake ukiwa umemchanganyikana na huzuni, hasira, makanza. Yaani kiukweli hakuwa katika hali inayoeleweka huyu binti Mariana. Huzuni anayo, hasira anayo, yani alikuwa katika hali ambayo yeye mwenyewe hajielewi. Cendric alimgeukia Mariana akasema kwa sauti ya chini kwamba Mariana, tafadhali, najua kuna mengi huamini kutoka kwangu, lakini kuhusu hili mimi mwenyewe sina majibu. Mariana alimtazama kwa sekunde kadhaa Cendric na kisha akaondoa macho yake. Alihisi kama dunia inazidi kuwa nzito juu ya mabega yake. Aliamua kutoka ndani ya hospitali hiyo, kwani aliona kabisa kuongea na Cendric ni kujiumiza tu nafsi. Alitoka mpaka nje ya jengo hilo la hospitali ambapo alikwenda kuketi kwenye moja ya bustani za maua zilizokuwa hospitalini hapo. Akiwa katulia tu, simu yake ilianza kuita na alipoitazama aliona mpigaji ni rafiki yake Lucy. Haraka sana alipokea ili kujua Lucy anataka kusema nini. Lucy, vipi? Hatimaye nimefanikiwa. Kuhusu nini? Kuhusu lile faili la codes uliotaka nilichunguze, zile namba zina maana gani? Baya, niambie Lucy, umegundua nini? Ile ni orodha ya wafanyabiashara wakubwa wa madawa ya kulevya walioko Petrolia. Majina kamili, tarehe za miamala na maeneo wanayofanyia kazi. Hilo faili ni la hatari sana Mariam.
Lakini ndo silaha kubwa tulowahi kuipata. Mariana kwanza ilibidi anyamaze kwa sekunde moja. Alijikuta anasikia mapigo ya moyo yakienda kupiga kwa nguvu mno, na kisha akasema kwa sauti ya ushindi, na Cedric yupo? Ndiyo, jina lake ndo la kwanza kabisa. Yeye ndo kiongozi wao na kila mwamala mkubwa unapita kwake. Anaonekana kuwa yeye ndo kichwa cha mtandao wote. Maria, mtu huyo sio wa kawaida. Anadhibiti mpaka maaskari. Kama faili hili litaangukia mikononi mwa polisi, Cedric amekwisha. Mariana alifumba macho. Tabasamu la hila lilianza kutanda taratibu mdomoni mwake. Alishika bega lake la kushoto kana kwamba alikuwa akijifariji. Asante Lucy. Yaani hujui tu kwamba leo umeokoa maisha yangu, alisema kwa sauti ya upole lakini yenye ukali ndani yake. Lakini pia umeokoa na maisha ya watu wengine. Vipi lakini, uko salama? Niko salama kwa sasa. Lakini sitabaki kuwa mnyonge. Sitakubali kuendelea kushikiliwa na mnyama huyu aliyeficha sumu chini ya upole wa bandia. Mariana, kuwa makini. Mtu kama huyo sio wa kubembelezwa huyo. Ukifanya kosa moja tu, hawezi kukuhurumia. Mariana hapo alitazama juu, macho yake yakakazia anga la bluu lililokuwa limechanganyikana na mawingu ya jioni. Sitafanya kosa. Nitamchezea kwa ustadi mpaka pale nitakapomwangamiza mimi mwenyewe. Naam. Alipomaliza kuzungumza, aliweka simu hiyo mfukoni. Mariana alisimama na kisha akatupilia mbali hali ya huzuni aliyokuwa nayo dakika chache zilizopita. Uso wake sasa ulikuwa ni mwanamke mpya, mwenye siri, mwenye lengo na mwenye kisasi kilichoiva kimya kimya. Alianza kutembea kurudi ndani ya jengo la hospitali akiwa na mpango mzito ndani ya moyo wake. Cedric hakuwa tu adui kwake, sasa alikuwa ni mlengwa wake mkuu. Kila alipofikiria hilo, mapigo ya moyo wake yalimwenda mbio Mariana. Tangu alipopelekwa kwa nguvu Pretoria na kulazimishwa kuishi maisha kifahari yaliyofichwa ndani ya mateso, hakuwahi kuhisi amekuwa kifungoni kama sasa. Cedric hakuwa tu mtekaji, sasa alikuwa ni adui wa taifa, adui wa watu wote. Mariana alijipanga haraka, alivaa uso wa utulivu na kuanza kutembea koridoni mwa hospitali hiyo ya kifahari iliyoko kaskazini mwa Pretoria. Alikuwa anaelekea kwenye wodi aliyokuwa amelazwa mtoto wa Cedric ambaye ni Miki. Mtoto huyo mdogo mwenye uso wa upole na mgonjwa wa pumu alikuwa hajitambui sana, na Mariana mara kadhaa aliwahi kupewa ruhusa fupi ya kuweza kumuona kwa masharti na macho ya kamera kila upande. Alipokaribia wodi hiyo, ghafla alisikia sauti ya Cedric kutoka chumba cha pili kilicho karibu na sehemu ya wauguzi. Mariana alijificha kwa haraka nyuma ya nguzo kubwa ya kuwekea mashuka na vitendea kazi. Alitulia huku akiwa anasikiliza. Nisikilize Jack, nilikwambia tusubiri hadi wiki ijayo. Kwa nini ushuke mzigo Cape Town bila ridhaa yangu? Alisikika Cedric akiongea maneno hayo kwa sauti ya chini lakini yenye ukali. Muda huo alikuwa akitembea huku na kule. Nisikilize bwana Cedric, mzigo ulikuwa tayari umetua. Nisingeacha mpango uharibike. Watu walishafika bandarini. Sauti ya mwanaume mwingine ilisikika kupitia simu aliyokuwa ameshikilia. Sauti ya Cedric ilizidi kuwa nzito kwa kusema, nisikilize bwana Jack, hii ni biashara yangu. Jack, hili genge ni la kwangu. Bila mimi hakuna kinachoenda. Ulipaswa kuweza kunisubiri. Unadhani hawa watu wa serikali na polisi wanaangalia tu? Kila hatua tunayochukua ni lazima ipimwe mara mbili. Naam, mara baada ya mazungumzo hayo kulikuwa kimya kwa muda mfupi kidogo kabla Cedric na kwa toni ya mwisho akasema, kwa hiyo Mr. Ledule yuko wapi? Yeye kasema ana mazungumzo na washirika wetu. Kauli hiyo ilimkera sana Cedric. Ni wazi ya kwamba alitambua ya kuwa Mr. Ledule anataka kumzunguka. Alikata ile simu kwa hasira kali mno, macho yake yakiwa yamejawa chuki na tamaa ya kulipiza. Bila kusema neno, Cedric alitoka wodini kwa kasi, akapitia mapokezi ya hospitalini hapo na ndani ya dakika 10 alikuwa tayari ndani ya gari lake. Ilikuwa ni Range Rover nyeusi, akiwa anaelekea upande wa kaskazini mwa Pretoria, mahali pasiri ambapo yeye na washirika wake walikuwa wakikutana mara chache mno. Mahali ambapo hapakuwa na kamera, hakuna polisi na hakuna mtu aliyekuwa na ujasiri wa kufika bila ruhusa.
Mariana naye kwa kutaka kujua siri za Cedric aliamua kumfuatilia kwa kutumia taxi aliyokuwa imeita kwa haraka kupitia simu ya mlinzi mdogo wa hospitali. Alikaa kimya, akamwambia dereva aifuate gari nyeusi kwa umbali bila kugundulika. Mariana roho yake ilikuwa ikimwambia huu ndo usiku wa hatari, lakini moyo wake wa kupambana ulishinda. Waliingia kwenye mtaa wa zamani uliojaa majengo ya zamani ya viwanda vilivyokuwa vimeachwa na wawekezaji. Upepo ulikuwa ukivuma kwa nguvu, mabati yakilia kama vile sauti za mizimu. Mbwa walikuwa wakibweka kwa mbali. Ukuta mrefu wa kiwanda kilichokuwa kimefungwa miaka mingi iliyopita ulikuwa umechorwa nembo ya njama pamoja na almasi ndogo ya damu, na mkono ulikuwa umeshika sindano. Cedric alipiga honi tatu alipofika maeneo hayo. Mlango wa chuma mkubwa ulifunguliwa taratibu na gari lake liliweza kuingia. Mariana yeye alisimama kwa mbali kiasi, akatelemka kimya kimya, akapita kwenye kiwanja cha takataka na kisha akaingia kwenye upande wa nyuma wa jengo. Kulikuwa kuna dirisha lililokuwa limevunjika. Alipitia humo kwa tahadhari kweli kweli. Alijinamia nyuma ya mifuko ya saruji ya zamani. Ndani ya jengo kulikuwa kuna meza ndefu ya mbao. Watu karibu 12 walikuwa wamekaa. Wengi wao walikuwa na silaha ndogo kiunoni. Macho yao yalikuwa ni makali kama simba waliodhulumiwa. Kati yao mmoja alikuwa amesimama, mzee wa makamo. Sura yake ilikuwa ni ngumu na macho yalikuwa yamekomaa kwa hila. Huyo alikuwa ni Mr. Ledule. Cedric alipoingia, macho yote yaligeuka kwake. Mr. Ledule alitabasamu kwa kejeli, akasema, hatimaye kijana umefika. Alisema kwa sauti ya kuamrisha, lakini umechelewa sana Cedric. Cedric hakuketi, aliwatazama mmoja mmoja. Nisikilize mzee. Nimesikia kuna waliovuka mipaka. Mzigo umeshushwa bila idhini yangu. Kazi imefanywa kinyume na sheria ya familia yetu. Mr. Ledule alicheka kwa sauti ya dharau. Sheria? Sheria gani? Sheria zako? Unataka kutongoza wakati umeugeuka kuwa mtumwa wa mwanamke. Umeacha kazi. Unamlea Mariana kama malkia wakati sisi tunapambana mtaani. Kicheko kilisikika kwa baadhi ya washirika. Cedric alinua uso akamtazama mmoja baada ya mwingine, na kisha akarudia kumtazama Mr. Ledule. Akasema, usimtaje Mariana kwa mdomo wako mchafu. Kwa nini nisimtaje? Mr. Ledule alirusha mikono hewani. Kwa sababu umepumbazwa kijana. Kwa sababu binti anakuweka bize wakati biashara inazidi kuteketea. Tunaona wewe unaishi kwenye jumba la kifahari, unavuta faida yote, si tunabeba mzigo. Majibizano yalizidi kuwa makali. Viti vilianza kusukumwa, kelele ziliongezeka, kila mmoja alianza kutoa shutuma zake. Mmoja akasema, tangu mpate yule demu umekuwa goigoi sana wewe jamaa. Mwingine akadakia kwa kusema, wewe unatuchezea akili we Cedric. Pesa yote unavuna peke yako. Cedric aliona kama dharau zinazidi, akachoma bastola yake kwa kasi mno, akasema, kama mnataka mapinduzi, muanze sasa hivi, mimi siogopi mtu. Ebana, kilichofuata kilikuwa ni vurugu ya kweli. Viti vilirushwa, bastola zilipigwa juu, watu walipigana kwa ngumi na mateke. Lakini katikati ya fujo, ghafla sauti ya mwanaume mmoja ilisikika kwa kusema, huyu hapa, huyu hapa mwanamke ndiye kikwazo chetu huyu. Mariana alikuwa ameshikwa mkono na mlinzi wa nyuma aliyekuwa amemuona akichungulia dirishani. Alipelekwa pale mbele. Sura yake ilikuwa imeloa jasho. Mr. Ledule alitabasamu kwa ushindi, akasema, sasa tumempata Malkia wa Cedric. Tamu sana kumuita hivyo Malkia wa Cedric, si ndivyo? Cedric muda huo akafyatua risasi hewani, akasema, usimguse. Msikilizaji, lakini Mr. Ledule alikuwa tayari ameshamkamata Mariana na kisu kilikuwa kiko shingoni mwake. Nisikilize bwana Cedric, nitumie milioni 700 sasa hivi. Ukichelewa damu itamwagika, na huu sio mchezo. Msikilizaji, dakika 10 baadaye kweli Cedric alituma pesa hiyo kupitia njia kipekee alikuwa akiitumia kuhamisha fedha haramu.
Mr. Ledule alipokea uthibitisho, akamsukuma Mariana kwa nguvu mbele na kisha akatoweka kupitia mlango wa nyuma pamoja na watu wake watatu wa karibu. Baada ya Mr. Ledule kutokomea gizani na watu wake, ukimya mzito ulitanda ndani ya lile jengo bovu la viwanda. Mariana alikuwa bado yupo kando ya ukuta, macho yake yalikuwa akimtazama Cedric kwa hasira iliyochanganyikana na maumivu. Cedric aligeuka upande wake taratibu, sura yake ikiwa imejaa hasira iliyowaka kama moto wa mafuta. Wewe unajiona mjanja, si ndio? Nani alikwambia unifuate Mariana? Nani amekwambia unifuate? Na kwa nini uje mahali hapa? Kisa wewe nimepoteza milioni 700, hela yangu ya damu. Mariana alisimama, alinyanyua uso wake bila hata chembe ya hofu akasema, kwa hiyo pesa zako ndio muhimu sana kuliko mimi, sio? Na kama usingetuma hizo pesa, ungeacha nife, ndio manake? Basi afadhali nife kuliko kuendelea kuwa mfungwa wako. Cedric alitembea hatua mbili mbele, alikunja uso na kisha akasema, Mariana, huwezi kuelewa. Hii dunia ni ya utofauti sana Mariana. Kuna vitu sio vya kuchezea. Nisikilize Cedric, na ninaelewa kuliko vile ambavyo unafikiria. Mariana alimtazama moja kwa moja usoni Cedric. Najua kila kitu Cedric. Sasa najua biashara zako, najua genge lako la uhalifu, najua hata unavyoendesha haya mambo yako ya kiuhalifu. Na ninakwambia kitu kimoja tu, leo nitaenda kuripoti kila kitu polisi. Maneno hayo yalimgonga Cedric kama fimbo. Akakaa kimya kwa sekunde chache kwanza. Alikuwa akimtazama Mariana kwa macho mazito. Akamwambia, unasema nini wewe? Unasemaje? Hebu rudia. Unataka nirudie? Okay, narudia. Nitaenda kuripoti kila kitu. Sitatishwa na wewe wala utajiri wako wala jumba lako la kifahari. Nataka babangu awe salama. Nataka maisha yangu yarudi kama zamani. Sijazaliwa kuwa mateka wa mapenzi ya mtu kama wewe. Cedric alitembea kwa kasi mbele hadi alipomfikia na kisha alimtazama kwa ukaribu sana, pumzi zake zikiwa zinampuliza usoni. Mariana hakusogea hata hatua moja nyuma. Alikaza macho yake kama simba aliyekamatwa, lakini bado anataka kupambana. Nisikilize Mariana, mimi sio mtu wa kunichezea hata chembe, na mimi sio mwanamke wa kukaliwa kimya. Mariana alimkata kauli kwa hasira. Ghafla, bila hata kufikiria mara mbili, Cedric alinyanyua mkono wake, lakini si kwa kumpiga, bali kwa kumshika nywele taratibu, akamvuta karibu. Mariana alitaka kumsukuma kifua chake, lakini kabla hajamalizia wazo lake hilo, midomo yao ilikutana kwa ghafla. Ebana, lilipigwa bonge moja la busu zito mno, busu la nguvu, lakini lenye ladha tamu iliyojificha kwa muda mrefu. Mariana alishtuka mwanzoni, hakutarajia, hakuamini. Alikuwa tayari ajitayarishe kwa tusi ama kofi, lakini sio busu tamu la namna hiyo. Lilikuwa ni busu lenye mchanganyiko wa hasira, uchungu, mapenzi yaliyovunjika na nguvu ya kutaka kueleweka. Midomo ya Cedric ilikuwa ni moto, mikono yake ilishikilia nywele za Mariana kwa upole wa ghadhabu iliyoisha nguvu. Unajua, Mariana alijikuta hakujua kama amsukume au akae pale pale. Mapigo ya moyo wake yalishtuka, lakini kifuani mwake kulikuwa kuna joto la ajabu lililomvamia ghafla. Kwa sekunde hizo hizo chache, dunia ilikaa kimya. Hakukuwa na uoga, hapakuwa na uadui, hapakuwa na fujo. Ni sauti tu ya mioyo yao miwili tu iliyokuwa inanong'ona kimya kimya. Lakini kabla busu hilo halijazama kabisa kwenye kina cha hisia, mlio wa ving'ora vya polisi ulianza kusikika kwa mbali. Mariana akafumbua pale macho, akamvuta Cedric kidogo kwa nguvu, na Cedric akachia pale midomo yake kwa taratibu. Alimtazama macho yake kama mtu aliyegundua kitu ndani ya bahari ya kina kirefu. Polisi, Cedric alisema kwa sauti ya chini. Akashika mkono wa Mariana bila kusema neno jingine. Waligeuka kwa haraka na kukimbilia kwenye mlango wa nyuma wa jengo lile. Hatua zao zilikuwa ni za haraka lakini zenye umoja. Hapakuwa tena na mtekaji wala mateka, walikuwa ni wawili waliounganishwa na jambo lisiloelezeka. Walikuwa wakikimbia sio tu polisi, bali hisia ambazo hakuna kati yao aliyekuwa tayari kuzikubali waziwazi. Walipofika nyuma ya jengo, milio ya ving'ora ilikuwa imekaribia. Mwanga wa taa za polisi ulikuwa ukikata anga ya Pretoria kwa miale ya bluu na nyekundu.
Cedric alisimama kwenye kona ya ukuta wa kiwanda, alivuta pumzi, akatazama pande zote. Mariana alijitoa mkono wake kutoka kwa Cedric kwa nguvu mno, akaweka mikono kiunoni. Nisikilize, mimi hapa sitoki. Wacha niende kwa polisi. Ni muda sasa wa kusema ukweli. Nimevumilia vya kutosha, Cedric. Cedric alimsogelea kwa kasi Mariana, akamwambia, unasema nini sasa Mariana? Unajua ukibaki hapa watakuchukulia wewe ni kama mshirika wangu. Utakamatwa kama mhalifu pia. Wewe hujui hawa watu wanavyofanya hapa kazi, si ndio? Niko tayari kwa lolote. Kama kukamatwa ndio njia pekee ya kuikomboa nafsi yangu, basi sawa, acha nikamatwe. Sihitaji kuendelea kukimbia. Sitaki tena kuishi kama mwizi wakati mimi sio mwizi. Cedric alikunja uso, aliinua mikono juu kwa kukata tamaa. Akamwambia, kwa hiyo wewe unajifanya shujaa sasa, si ndio maana? Haya mambo hayako kama kwenye sinema. Mariana, tuelewane. Wataweka jina lako kwenye faili za dawa za kulevya. Utafungwa hata kabla hujaeleza lolote. Ni heri nifungwe, lakini angalau nitakuwa niko huru moyoni mwangu. Angalau babangu atajua kwamba binti yake hakusalimisha utu wake kwa pesa zako na vitisho vyako. Unanielewa? Cedric alinyamaza kwa sekunde kadhaa. Alimwangalia Mariana, macho yake yakiwa na mchanganyiko wa hasira, hofu na hisia alizokuwa akizizuia moyoni mwake kwa muda mrefu, na kisha akasogea taratibu, alimshika mkono kwa upole akamwambia Mariana, usifanye hiki unachotaka kukifanya. Tafadhali. Uko salama ukiwa uko na mimi. Najua sikukufaa mwanzo, lakini sasa hivi acha hizo ngojera zako, sera zako hizo bwana we. Wewe ni mzuri sana wa kuongea, lakini kila kitu kwako ni juu yako tu. Sasa hivi nimeshakuwa mzigo, sio eh? Milioni 700 zimeruka. Sasa unanizuia kwa sababu gani tena? Au kwa sababu unaogopa majina ya washirika wako kufichuka, si ndio? Sio hivyo. Ni kwa sababu naogopa kukupoteza Mariana. Mariana alisita kwa sekunde moja, lakini hakujibu. Macho yao yalikutana, mvutano wa kihisia ukaning'inia kati yao kama kamba ya kuvutwa na mioyo miwili tofauti. Basi niache niende, Mariana alitamka kimya kimya, akaanza kutembea kuelekea kwenye mwanga wa mapolisi. Cedric aliangalia taa zilizoanza kukatakata umbali wa mita 100. Hakuwaza mara mbili. Kwa hatua tatu kubwa alimfuata Mariana. Akainama ghafla na akambeba begani mwake kana kwamba alikuwa ni mzigo mwepesi tu wa sukari. Cedric, unafanya nini? Nirudishe chini. Mariana alipiga kelele akijaribu kujitoa. Cedric akasema, hatutakiwi kuwa hapa. Alisema kwa sauti ya dharura, akaanza kukimbia na Mariana begani. Akawa anaelekea upande ambao gari lake lilikuwa limefichwa nyuma ya kontena kubwa. Nitakupiga na hapa nitakupiga Cedric. Mariana alizidi kupiga piga ngumi mgongoni mwa Cedric, lakini kwa ndani alikuwa anajisikia uchungu wa aina nyingine, uchungu wa mtu ambaye anapingana na hisia zake yeye mwenyewe. Cedric alipofika kwenye gari, alifungua mlango wa nyuma kwa mguu. Alimrusha Mariana ndani taratibu lakini kwa haraka, na kisha akazunguka upande wa dereva, akaingia na kuanzisha injini kwa haraka. Gari lilipiga kelele ya mgurumo na kisha likaondoka kwa mwendo wa kasi likipita vichochoroni. Ndani ya gari, Mariana alikuwa amekunja mikono kifuani, sura yake ikiwa imeloa na hasira. Alikuwa yuko kimya, lakini macho yake yaliongea mengi. Cedric aliendelea huku akiangalia barabara, na kila baada ya sekunde chache alikuwa anamtazama Mariana kupitia kioo cha ndani. Usinune sasa, alisema kwa sauti ya kutania kidogo. Kwa unataka nifanyaje? Mariana alijibu bila hata ya kumwangalia Cedric. Umenibeba kama vile gunia la viazi. Kama sio polisi wangesikia kelele, ningekurushia kitu kichwani wewe. Cedric alitabasamu tu upande mmoja na kisha akasema kwa sauti ya utulivu, ningekuacha, lakini moyo wangu haukukubali kukuacha. Hapo Mariana hakujibu, lakini kwa ndani moyo wake ulikuwa unarukaruka kama ndege aliyeachwa huru ghafla. Ulikuwa ni usiku wa ajabu mno, usiku ambao alianza kama mpiganaji, akapambana kama shujaa, lakini akaishia kukumbwa na busu na kubebwa na mwanaume ambaye anamchukia. Magari ya polisi yalikuwa nyuma yao yakipiga ving'ora kwa nguvu, taa zao zikikatakata gizani kama radi ya kielektronic. Cedric alishikilia usukani kwa mikono miwili, macho yakiwa yamekolea barabarani, mdomo wake ukiwa kimya lakini wenye msisitizo wa kujiamini. Alikuwa ni mtu wa hatari, lakini pale alikuwa ni rubani wa maisha yao. Cedric, wanatukaribia, Mariana alipiga kelele.
huku akiwa anaangalia nyuma, macho yake yakiwa na hofu isiyojificha. Cedric hakujibu kitu, badala yake alishusha pale gia ghafla. Gari likapiga kelele ya ukali, likajigeuza kwenye kona kali ya barabara ndogo ya vumbi. Mariana alipiga kelele ya uoga akijishikilia kwenye dashboard kana kwamba ndicho kingezuia ajali. Aliongeza mwendo kwa kasi ajabu. Magari ya polisi yalianza kupotea nyuma taratibu. Cedric alizidi kuendesha gari, aliingia kwenye vichochoro vilivyopotea na hatimaye akaipoteza kabisa magari ya polisi. Lakini hata hivyo, ile kasi na vishindo vilimshinda Mariana. Alijikuta akihisi kichwa chake kinazunguka zunguka, mikono ikitetemeka, na kabla hajajua giza lilimfunika ghafla. Mariana alizima. Alipokuja kufumbua macho, alijikuta yuko ndani ya hema kubwa la kifahari. Lilikuwa ni jekundu kwa ndani, lenye mapambo ya dhahabu, viti vya ngozi laini, meza ya glasi, maua yenye harufu ya vanila na hewa safi ya pwani. Kulikuwa kuna kioo kikubwa cha pembeni kilichokuwa kimetundikwa vizuri ukutani. Sakafu ilikuwa na zulia zuri lililonyooka kama vile mikeka ya kifalme. Alijaribu kuinuka taratibu Mariana, lakini kitu kimoja kilimshangaza zaidi, mavazi yake. Alikuwa amevalishwa kanga fupi iliyokuwa ina mtindo wa beach. Alichokumbuka ni kuwa alikuwa amevaa suruali ya denim ya blouse ya mikono mirefu. Sasa imekuwaje? Amke anajikuta yuko na nguo za beach, nguo ambazo zipo kimitego mitego mno, hasa ukizingatia na uzuri aliyokuwa amebarikiwa. Aliinama taratibu Mariana, akakagua sehemu zake nyeti kwa uoga mkubwa mno. Zilikuwa salama, zikuguswa. Hakukuwa na dalili yoyote ya fedhea, lakini swali lilibaki, nani alimbadilisha nguo? Akilini mwake alikumbuka vyema ya kwamba mara ya mwisho alikuwa yupo kwenye gari na Cedric, walikuwa wakiwakimbia mapolisi. Sasa ni nani ambaye kamvua nguo na pale alipo ni wapi? Mariana aliinuka kwa haraka na kutoka nje ya ile hema. Alipotoka tu akakutana na hewa ya chumvi na harufu ya mawimbi yaliyokuwa yakivuma kwa utulivu. Alikuwa kwenye beach, na si beach ya kawaida. Hii ilikuwa ni ya kifahari, nyeupe kama pamba, maji ya bahari yakiwa ni ya bluu yaliyotulia, miti ya minazi ikicheza cheza na upepo mwanana. Mbali kidogo kulikuwa kuna sehemu ya lounge iliyotengenezwa kwa mbao nadhifu, na pale ndipo alipomwona Cedric alikuwa amekaa kwenye kiti cha mbao chini ya kibanda kidogo. Kifua chake kilichojaa misuli iliyochongwa kama vile sanamu kikiwa kiko wazi. Chini alikuwa amevaa bukta ya jinsi fupi. Kijana Cedric alikuwa akichoma nyama kwenye jiko la kisasa la mkaa. Jua lilikuwa linamulika kwenye bega lake la kushoto, na kila wakati alipotikisa nyama, misuli yake mikono ilichomoza vizuri kana kwamba ilikuwa inaimba kwa macho ya Mariana. Mariana alijikuta akisimama kwa sekunde kadhaa. Alikuwa akimkodolea macho Cedric. Hakika muonekano wa Cedric ulivutia kama wa Uncle J. Binti huyu alizidi kumkodolea macho. Mariana alijihisi yuko mbali kihisia, lakini ghafla alikumbuka kilichomfanya atoke ndani ya hema kwa jazba. Pale pale alikunja uso wake na kisha akaanza kumfuata Cedric kwa lengo la kutaka kujua nani kambadilisha nguo bila idhini yake. Akamwambia Cedric. Mariana aliita kwa sauti ya ukali, lakini mwili wake ulikuwa ukitetemeka si kwa hasira bali kwa hisia zisizoeleweka. Cedric aligeuka na kumtazama kwa tabasamu jepesi, akamwambia, mambo mrembo wa kifukwe. Unaniita mimi mrembo? Akatosha nivua nguo. Hivi nani alikwambia nivue nguo? Ehe, na hapa ni wapi? Cedric alicheka kwa sauti ya chini, alimkazia macho kwa utulivu na kisha akamwambia, pole sana mama. Lakini ile nguo ulikuwa umevaa ilikuwa na damu kidogo. Ilikuwa ni chafu. Nilimwambia mmoja wa wafanyakazi wangu wa kike kubadilisha, hakuna kitu kibaya kilichokutokea. Mariana aligeuza sura kwa hasira. Kwa hiyo unakuwaga una mpango kamili wa kubadilisha wanawake nguo eti? Sio? Umepanga hadi warembo wako wabichi wanivue mimi nguo. Serious Cedric? Cedric alinyanyua mikono juu kama kujitetea na kisha akasema, sikujua kama itakukasirisha. Nilitaka tu upumzike vizuri, na kwa taarifa yako, hapa ni bichi yangu binafsi, private. Hakuna hata ndege anaruhusiwa kuweza kuruka bila ruhusa yangu. Mariana alikunja uso, akajifanya kama vile ameudhika, lakini uso wake ulificha tabasamu dogo. Alijua hapakuwa na mtu mwingine angeweza kumtoa katika hofu ya usiku ule zaidi ya huyu mwanaume wa ajabu mbele yake. Cedric alimkazia macho taratibu na kisha akamwambia kwa utulivu, lakini hivyo vinguo vimekupendeza sana, siwezi kukudanganya. Nilitaka tu kupiga picha, ila nikaogopa utanishtaki. Mshenzi mkubwa wewe, Utalipa kwa hili Cedric. Huwezi kunidhalilisha namna hii, alafu eti nikuache. Mariana, ujue ukali muda wote ni hatari kwa afya yako, eh? Maana wewe hujapenda hii sehemu niliyokuleta. Kwani mimi nilikwambia unilete hapa? Alijibu Mariana, ingawa moyoni mwake alifurahia sana kuletwa sehemu ile ambayo hakuwa amewahi kufika tokea azaliwe. Hata kama hujasema, ila nilitegemea ukiamka utapafurahia sana kuwa hapa. Mariana alimsogelea kwa haraka Cedric na kisha akampiga kimahaba kifuani huku akiwa anamwambia, wewe ni kichaa sana wewe. Mwanaume gani unamvua nguo msichana na kisha unamvalisha nyingine kana kwamba ni mke wako? Kwani mimi ni mke wako? Nakuuliza, mimi ni mke wako? Hii? Mariana, hebu tulia basi. Unafikiri kwa namna ulivyonaona hivi kama mimi ningekuvua nguo, unadhani ningekuacha hivi hivi bila kukufaidi utamu wako? Unasemaje wewe? Mariana alitaka kumshambulia Cedric, lakini Cedric alimkwepa kwa kusogea pembeni. Alichukua pande la nyama lililokuwa limekangwa vyema, akaliweka kwenye sahani ya mbao na kisha akamwambia, kwa sababu nataka ukae hapa kama malkia. Unastahili paradise na sio maumivu ya jela wala kizuizi. Cedric alimsogelea taratibu Mariana. Macho ya Mariana yalianza kuzoea joto la kimahaba lililokuwa linapanda kama jua la alfajiri. Alimtazama Cedric na kisha akamwambia, hiyo nyama kachoma nani? Nimechoma mimi mwenyewe. Hebu kwenda huko jambazi kama wewe, toka lini ukajua kupika? Acha mchumba. Onja kwanza usikie ladha yake. Mchumba? Nani mchumbako? Alafu kwanza, kwa nini jana ulinibusu? Eh? Ina maana yani bado una mambo ya jana tu, si ndio manake? Sijui kama jibu langu litakuwa ni sahihi, ila tu nilihisi kama nikikubusu hasira zako zitapungua. Mariana alitulia kwanza kwa muda. Alimtazama tu Cedric, hata yeye mwenyewe alijikuta haelewi ni kwa nini ghafla namna ile amekuwa akihisi mguso wa mahaba toka kwa mwanaume yule wa ajabu. Cedric, unajua unanichanganya? Sio mimi ninayekuchanganya, ni moyo wako unajichanganya. Kwa mbali, mawimbi yaligonga pwani kwa sauti ya utulivu, kana kwamba nayo yalishuhudia mvutano wa mioyo miwili iliyokaa na kuelewana, lakini ikikataa pia kutengana. Baada ya mazungumzo ya utani wa joto la kimahaba, Cedric alinyanyuka taratibu akiwa bado na tabasamu lile lile la kushangaza usoni. Alichukua kikombe cha juisi ya machungwa akampa Mariana. Hebu chukua, kunywa kidogo. Unahitaji kurelax kabla sijaweza kukuonyesha kitu special. Hapo alisema kwa sauti ya utulivu, akimtazama moja kwa moja machoni. Mariana alikipokea kwa mikono miwili, lakini hakunywa moja kwa moja. Alikinyonya tu hivi kidogo, huku macho yake akimtazama Cedric kwa tahadhari. Ingawa moyoni alihisi kama anaanza kuzoea uwepo wake, akili bado ilikataa kumwamini Cedric. Alimwonyesha ishara ya mfuate. Nataka nikuoneshe sehemu fulani. Ni special kwangu. Nataka iwe na special pia kwako. Bila kusema neno, Mariana alitembea nyuma yake kwa mwendo wa taratibu. Nyayo zake zikazama kwenye mchanga laini wa pwani. Walipita kwenye minazi mirefu, wakafika kwenye sehemu ya mwinuko mdogo uliokuwa umejengwa kama vile balkoni ya mbao. Kutoka pale, unajua bahari yote ilionekana kwa uzuri wa kipekee mno. Jua lilikuwa linazidi kuchomoza na anga ilichanganyikana na rangi ya machungwa, waridi na bluu iliyochanganyikana na samawati ya kina. Cedric. Mariana alitoa sauti ya mshangao, macho yake yakitazama bahari ya mawingu yaliyokuwa kama vibonzo vya mbinguni. Hii sehemu ni ya kwako kweli? Cedric alitabasamu polepole, macho yake yakiwa juu ya uso wake. Yote haya ni yangu, lakini sitaki yawe tu mali yangu ya kwa kutazama. Nataka yawe sehemu ya wewe kuweza kupumzikia, kupumua kama zawadi kwa ajili ya moyo wako. Msikilizaji, Mariana aligeuka na kumtazama. Kwa sababu gani? Kwa sababu umekubali kumlea Miki wakati mimi nipo kwenye machafuko haya yote. Siwezi kulipa hiyo fadhila kwa maneno tu. Nimeona uchungu wako, Nimeona ujasiri wako na sasa nataka nikujali. Naam, alisema kwa sauti ya polepole, lakini ni ya ukweli. Alitoa mkoba mdogo uliokuwa mfukoni mwa bukta yake. Alifungua taratibu na kutoa pale mkufu wa dhahabu uliokuwa na jina la Mick lililokuwa limeandikwa kwa herufi za kifahari. Nilitaka upewe huu kama mama. Mama ambaye ni wa muda kwa Mick. Nataka kukumbuke kama mlinzi wake wa kwanza. Mariana alishika mkufu kwa mkono mmoja. Kwa sekunde kadhaa alinyamaza kabisa. Moyoni mwake alijihisi joto la ajabu, kitu cha aina fulani hivi ambacho kilimtetemesha ndani kwa ndani, lakini uso wake ulijaribu kuendelea kuwa mgumu kweli kweli. Hivi Cedric, unadhani ya kwamba zawadi zako zitanifanya mimi nikusahau wewe ni nani, si ndio? Cedric, wewe ni mtu hatari, unayefanya mambo kinyume na sheria. Mariana alisema kwa sauti ya kukwaruza, ingawa vidole vyake vilikuwa bado vinacheza cheza na mkufu huo kwa upole wa mtu aliyefurahia. Cedric alicheka kwanza kidogo. Sina hakika kama nitakushawishi, lakini najua kabisa moyo wako hauko mbali kama unavyodhani. Nilikuona ulipomshika Miki siku ile. Macho yako yalibadilika. Kwa muda huo haukuwa tena mfungwa wangu, ulikuwa mama wa mtoto wangu. Maneno hayo yalimgusa Mariana kwa namna ya ajabu. Alitaka kujibu, lakini maneno kama vile yakamkataa. Aligeuka taratibu, akaangalia tena bahari. Pumzi yake ilikuwa ni nzito, moyo wake ulicheza dansi ya mchanganyiko wa hasira na furaha isiyokubaliwa. Cedric alimsogelea polepole, akamwambia, na usifikirie nilikuleta hapa kwa mapenzi tu ya ghafla. Nilikuleta kwa sababu nilitaka uone upande mwingine wa mimi, upande ambao hakuna mtu anayeuona. Watu wananijua kama simba, lakini wewe unanichimba ndani zaidi. Unaongea kama filamu. Unajua nikikuona ukitabasamu na kuwa ni mwepesi, kama vile shida zote zimepotea. Hapo Mariana aligeuka na kisha akamkazia macho akamwambia, hata hivyo sina uhakika bado. Ni sawa pia, sina haraka, lakini leo tafadhali furahia hii beach, furahia mandhari haya. Mtoto wangu akishakuwa sawa, basi nitakuacha uende zako bila kizuizi. Maneno hayo yalimshtua Mariana. Alimtazama tena Cedric kwa mara ya kwanza, akauona uso wa mwanaume na sio jambazi. Mwanaume aliyekuwa na mapambano ya ndani, lakini pia na upande wa upendo uliokuwa umefichika. Mariana alitazama mkufu tena na kisha akaitazama bahari na kisha akamtazama Cedric. Moyo wake ulianza kupigwa kwa namna ya tofauti kabisa. Naam, tukiachana na huko, tunakuja ndani ya jiji la Johannesburg. Mtaa wa kifahari wa Sandhurst ulionekana kutulia kimya. Ndani ya jumba kubwa la kifahari lenye uzio wa kisasa na walinzi wa hali ya juu, kijana Simon Pega alikuwa amekaa kwenye meza ya mawe. Uso wake ulikuwa ni mzito na macho yakielekezwa kwenye ramani ya kidijitali ya nyumba ya Cedric. Karibu yake walikuwa walinzi wake wawili waaminifu kabisa, Allen pamoja na Kefa, wote wakiwa na silaha ndogo zilizofichwa vizuri ndani ya makoti yao. Nisikilizeni, tutavamia saa 9 kamili usiku. Allen, wewe utashika upande wa nyuma. Kefa, unaingia kupitia dari la kushoto kama tulivyopanga. Sitaki mazungumzo wala kelele. Lengo ni kumchukua Mariana tu. Hakuna damu itakayomwagika. Kama hakuna mtu atakayezua upinzani, basi hakuna damu itakayomwagika. Simon alisema kwa sauti ya mamlaka, mikono yake ikiwekwa kwenye meza akibonyeza ramani inayozunguka taratibu. Allen alimtazama bosi wake na kisha akamwambia, bosi, Cedric sio mtu wa mchezo bosi. Tuna uhakika Mariana bado yuko kwake? Simon akakaza macho akasema, na uhakika bwana. Na hata kama angekuwa naye baharini au mlimani bado ningemfuata tu. Mariana ni wa kwangu. Tumeandaa ndoa yetu. Sitaacha mapenzi yangu yanyang'anywe na jambazi. Alipomaliza kuyasema hayo Simon, kwa mbali mlango mkubwa wa chumba hicho ukafunguliwa kwa sauti ya utaratibu. Aliyeingia alikuwa ni mzee Page, Baba wa Simon, mjasiriamali, tajiri, mwenye historia kubwa katika siasa na biashara Afrika Kusini. Mzee huyo alikuwa amevaa koti la hariri na suruali ya kitani. Alitembea kwa utulivu, lakini uso wake ulikuwa umejaa huzuni. Akasema, Simon. Alitoa sauti ya utulivu, aliingia kwa hatua nzito. Mzee huyo akasema, nimesikia kila kitu kijana wangu. Hebu usifanye hilo kosa. Usimfuate kabisa Cedric. Tunaelewana? Ah, baba, siwezi kukaa kimya kwenye hili. Mariana mimi ni mchumba wangu baba. Alitekwa. Unajua ni jambo gani la kudhalilisha kuona mwanamke wako anashikiliwa na muuaji baba? Lakini huyu ni Cedric. Sijui unanielewa mtoto wangu. Huyo mtu sio tu jambazi kama unavyodhani. Ni mbwa mwitu mwenye meno. Ukimfuata kwa hasira utang'olewa kichwa. Na mimi siwezi kukubali kukupoteza kijana wangu kwa ajili ya mwanamke. Baba, mwanamke? Huyo mwanamke unayemsemea hivi ndiye ambaye alinitoa mimi kwenye pombe. Ndiye aliyenirudisha mimi kusimama tena baba. Ndiye ananifanya niwe mtu sasa. Naomba unielewe mzee. Naomba unielewe sana baba. Simon alisema kwa hisia nzito. Sauti yake ilikuwa ikikwaruza kwaruza kwa mapenzi yaliyoshindikana na kufichika. Mzee Page alikaribia kumgusa bega kijana wake akamwambia, mapenzi hayana maana kama yanaishia kwenye kaburi. Hii vita sio ya kwako Simon. Hebu mwache Cedric. Mariana hakuomba uokolewe. Labda nampenda. Baba mimi sitaki kusikia kwa baba. Baba mimi sitaki. Hatompenda Cedric. Namzuia. Cedric anamtumia tu yule. Anamshikilia. Na mimi siwezi kukubali hilo liendelee baba. Wiki ijayo tunafunga ndoa. Mimi na Mariana, iwe kwa amani, iwe kwa vita, iwe jua, iwe mvua. Mzee Page ilibidi ashushe pumzi zito. Alitikisa kichwa polepole na kisha akasema, kijana wangu, umeshaamua kuchagua njia yako. Lakini yakumbuke maneno yangu mtoto wangu. Wakati mwingine unapomwokoa mtu kwa nguvu, unamgeuza kuwa adui. Bila kusema neno zaidi, mzee huyo alitoka polepole akimwacha Simon akiangalia tu ramani kwa macho makali. Allen pamoja na Kefa walinyamaza kimya wakisubiri amri ya mwisho. Simon alijibu kwa sauti tulivu lakini nzito akasema, anzeni kuandaa silaha. Kazi itafanyika usiku wa leo. Msikilizaji, usiku wa manane ulipoingia, upepo mkali ukiburuta vumbi dogo kwenye mtaa wa kifahari. Taa za ulinzi zilikuwa zikimulika kila kona ya jumba la kifalme la Cedric, likiwa limezungushiwa ukuta mnene wa walinzi waliokuwa wamevalia mavazi meusi. Walikuwa wakizunguka kwa zamu kama simba wanaolinda hifadhi yao. Lakini hata hivyo, ukimya wa kawaida wa usiku ule ulikuwa umekatwa ghafla na milio midogo ya silaha zilizokuwa zimezimwa sauti. Walikuwa wakijaribu kupenya kimya kimya kupitia ukuta wa nyuma wa jumba hilo. Simon Pega akiwa amevaa mavazi ya kijeshi ya milimani alipenyeza macho yake kwenye darubini ya usiku akasema, Kefa, Allen, tumeingia. Alisema kwenye kipaza sauti kidogo kilichokuwa kimefichwa kwenye kola ya koti lake. Moyo wake ulikuwa ukidunda kwa nguvu, si kwa hofu bali kwa hamu ya mwisho kumchukua Mariana, mwanamke aliyekuwa tayari kumwoa wiki ijayo. Walifanikiwa kuingia ndani ya eneo la jumba, wakasogea kama vivuli, lakini hawakujua ya kwamba mlinzi mkuu wa Cedric anaitwa Marcus, unaweza kumuita Kisitu, alikuwa ameshawashtukia muda mfupi kabla na tayari alikuwa amewapangia mtego mkali mno. Mara ghafla taa zote zikawaka kwa nguvu. Ebana, milio ya risasi ilianza kupasua anga. Simon na wenzake walijikuta wakiwapo kwenye mtego mkali mno. Risasi zilikuwa zikilia kama vile fataki. Walinzi wa Cedric walikuwa kwa makini na wenye uzoefu wa mapambano. Kura! Kefa alipiga kelele alipopigwa begani, huku Allen alimvuta kwa nguvu ili wakimbie. Simon alijua haina maana tena kuendelea. Akasema, rudi nyuma, rudi nyuma. Alipaza sauti hivyo Simon kuwaamrisha vijana wake warudi nyuma, na wote wakakimbilia kwenye magari yao, wakatokomea gizani kwa hasara na aibu. Sasa dakika chache baadaye Marcus alimpigia simu Cedric kwa simu ya siri akasema, boss. Hapo aliongea kwa sauti ya chini akamwambia, tumewapiga chini watu wa Simon. Walikuja kimya kimya, lakini tumewadhibiti.
Wametoroka wakiwa wamejeruhiwa. Cedric alikuwa tu ameketi kwenye bustani ya ufukweni akiwa na Mariana pembeni yake. Aliposikia hivyo uso wake ulijaa hasira kali mno. Akasema, hivi huyu boy anajiona nani mpaka anadiriki kuja kwangu usiku kuvamia? Sasa ngoja nikamuoneshe kwamba mimi ni nani. Kwa kuwa tayari Mariana alikuwa anatambua kwamba Cedric ni mtu hatari sana, moja kwa moja alijua kabisa ya kwamba Simon atakuwa matatizoni, pengine atakufa ikiwa tu Cedric atamfuata. Haraka sana alisimama, alimshika mkono wa Cedric na kisha akamwambia kwa upole kwamba Cedric, sio kila vita ni ya kurusha risasi. Wakati mwingine akili hushinda bunduki. Alisema kwa sauti ya utaratibu mno, macho akimtazama kwa huruma Cedric. Cedric alimtazama kwa macho makali. Mariana alielewa ya kwamba Cedric anajaribu kumuonesha kwamba ana hasira kupitia macho yake. Lakini hata hivyo bado hilo halikumfanya Mariana aache kutetea usalama wa Simon. Safari hii aliamua kuweza kucheza na lugha ya mwili kwa kuutumia mwili wake vyema, kitendo ambacho hata Cedric kilimshangaza kidogo, kwa sababu hakutegemea kama Mariana anaweza kufanya lile tukio. Sasa akiwa bado na hasira, Mariana alishika mikono ya Cedric akaiweka kwenye mzigo wake huku nyuma, na kisha pale pale alianza kumpa busu moja zito. Kama alivyofanya yeye jana yake usiku wakati walipokuwa kule kwenye jengo la siri. Lakini Cedric, aisee, Cedric unajua alidua, hasira yote iliyeyuka ghafla mithili ya chumvi kwenye maji moto. Busu hilo lilimpa msisimko mwili mzima kiasi cha kumfanya ashindwe kuelewa kama ni kweli Mariana kampenda au anafanya vile kumzuga tu ili mradi asiende kumdhuru Simon. Msikilizaji, hebu tujiulize mimi na wewe, ni kweli binti kampenda mshikaji au anazuga ili kutimiza azma yake? E bwana, hiyo usikose katika sehemu ya tatu, mzigo mtamu unaoitwa Siri. E bwana, mzigo huu kutoka kwake mwandishi Saidi JR unaweza ukauita Binti Mariana. Mimi naitwa Ankojay, tukutane kwenye sehemu ya tatu. Kwa sasa ni kwage, bye bye, kwa heri.